Kwa maisha yako na maisha ya wenzako. Kwa hivyo mtu wa Mungu, tunakukaribisha kwa jina la Mwenyezi Mungu mahali ambapo ulipo, mtu wa Mungu karibia sana. Hapa ndipo penye vitabu vinasungumuza, vitabu vyenyewe vina midomo mikubwa, vinasungumuza kile ambacho kinahitajika. Kwa hivyo wacha nipige dua kisha tuingie kwenye mafundisho ya kwanza. Fundisho la kwanza, mtu wa Mungu, ninataka niangalie Biblia, maana inasema kwamba mtu akihubiriwa wakati ameamini abatizwe. Hapo ndio mtihani sasa. Maana ndugu zetu Waislamu wanasema Yesu alikuwa Muislamu. Ndio tutajua alikuwa Muislamu ama Mkristo. Hapo ndio tutaanza, mtu wa Mungu, itakuwa balaa leo. Leo utaona manabii wote wakiondoka wanajitoa pole pole, maana vitabu vitatuambia itakuwaje. Kwa hivyo mtu wa Mungu, karibu sana. Waarabu huwa wanaomba hivi: Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, nirahmani nirahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Yaani kwamba watu wa Mungu, hayo maombi ukiyafuatilia ndani yako na ujumbe mzito, lakini watu wengi hawazingatii. Lakini mwisho wa somo la leo tutajikuta mahali tulipo ili tuanze safari. Wacha tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baba wetu na Mungu wetu, tuko miguuni pako. Umetuleta ukiwa na nafasi na nguvu kwamba tutangaze ujumbe wako. Sisi ni nani tukatae kusoma vitabu ambavyo ulituachia ili viwe kiongozi katika maisha ya kiroho, katika masuala ya kukuabudu? Tutumie vitabu ili tupate kufikia pepo ya mbinguni. Mungu wetu, tunakuomba msamaha kwa dhambi na makosa ambayo pengine tumetangulia kuyatenda, ili kwamba utusamee, utukubali tunapofanya dua ya kufundisha. Ukubali dua letu, watoto wako wafungue masikio ya kiroho na hata macho, ili wakiona Mungu wetu waelewe. Anza pamoja nasi mpaka mwisho, na ni kwa jina lako tumeomba tukiamini, amen. Sasa watu wa Mungu, ninataka niwakaribishe sana. Kuna Muislamu mmoja amesema, huyu mtu amevaa kanzu imekuwaje? Usiwe na wasiwasi, tutafika sehemu ya mafasi ni kuonyesha Qur'ani inasemaje na Biblia. Kwa hivyo mafasi yasikupatie tatizo, tutakuonyesha sababu ya kuvaa kanzu ni gani, maana maandiko yako wazi. Sasa somo la kwanza ambalo ninataka kuanza hii wiki ni ya mwisho, watu wa Mungu. Na hii wiki ikiwa ya mwisho, kuna watu maalumu ambao Mwenyezi Mungu alipangia kwamba mkutano uwe hapa ili wafanye uamuzi. Na hao watu ndio ninaanza kupanga kuanzia sasa. Mafundisho ambayo nitafundisha ni yale ya kukuweka tayari, ili kwamba mwisho wa wiki utakuwa umefanya uamuzi ili umfuate Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu nisaidie, kitabu inaitwa Marko 16:15 hadi 16 inasemaje?
Inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Naam. Yesu akawaambia, enda ulimwenguni mote ukahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
asiamini atahukumiwa.
Kumbe Yesu Kristo agizo lake ni kwamba twende ulimwenguni kote tuhubiri habari njema kwa kila kiumbe. Yule ambaye ataamini habatizwe, hakibatizwa haokoke. Kwa hivyo mtu wa Mungu, hakuna vile utasema umeokoka, hakuna vile utadai kwamba wewe umeokoka kama hujabatizwa. Na ili ubatizwe lazima uamini. Sasa ndugu zetu Waislamu pia wanastahili waokoke ama inakuwaje? Hebu nisaidie, Suratul Bakara 21 inasemaje?
Kwenye 2:21 Suratu Bakara inasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Inasemaje? Enyi watu, mwabudini Mola wenu
ambaye amekuumbeni ninyi na wale wa kabla yenu,
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili.
ili mupate kuokoka.
Kumbe Allah anasema Waislamu wanastahili kufanyaje?
Waokoke,
Lakini ili waokoke lazima wafanyiwe nini?
wahubiriwe Injili, waamini Injili, wabatizwe.
Halafu wafanyaje? Wakiamini wafanyaje? Sasa hapo ndio kuna mtihani, maana kulingana na Biblia inahitaji watu wabatizwe. Sasa tutauliza Biblia, je, ubatizo huu ambao wewe Yesu unazungumzia ni aina gani ya ubatizo? Maana kuna batizo nyingi duniani, lakini tumuulize wewe, uko na batizo ngapi wewe Mwenyezi Mungu?
Nisaidie Waefeso 4 aya 5 nasemaje?
Hii inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Ehe. Bwana ni mmoja, imani ni moja. Kumbe kulingana na Biblia inasema Mungu ni mmoja ambaye anataka watu dunia mzima tukuwe na imani moja. Wakati tumekuwa na imani moja, tupate ubatizo moja. Kumbe hakuna kiumbe ambaye ataruka ubatizo. Ukiruka ubatizo pia upokse jehanamu. Kwa nini? Haujamtii Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu amesema kwamba watu wote ambao wanahubiriwa wanastahili waamini kila ambacho wanaamini ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wakati umeamini maneno ya Mwenyezi Mungu, unastahili ufanye kitendo cha kubatizwa jinsi ambavyo Biblia imesema. Sasa tuulize Biblia. Yesu umesema uko na ubatizo mmoja. Huu ubatizo mmoja ambayo unazungumzia ni ubatizo gani? Maana hapa duniani tuko na batizo nyingi sana. Je, wewe ambaye umeandika ubatizo wewe mmoja, huo ubatizo mmoja ni gani? Marko 10:38 39 inasemaje?
Hii inasema Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Ehe. Yesu akawaambia, hamjui munaloliomba.
Mwaweza kunywa kikombe ninywacho mimi,
Munaweza kunywea kikombe nikinywacho mimi,
au kubatizwa ubatizo nibatizao mimi?
au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Wakamwambia, taweza.
Yesu akawaambia twaweza.
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea,
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mutakinywea,
na ubatizo nibatizao mimi mtabatizwa.
na ubatizo nibatizwao mimi mutabatizwa, watu wa Mungu. Kwa hivyo Yesu anafundisha kwamba ule ubatizo ambaye alibatizwa yeyote ambaye anajiitanisha na Yesu, iwe anasema Yesu ni Muislamu, iwe anasema Yesu ni Mkristo, lazima abatizwe jinsi Yesu alibatizwa. Tuulize Biblia, wewe Yesu ulibatizwa vipi? Mathayo 3:13 hadi 16 inasemaje?
Hii inasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani
Ehe. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Yohana akataka kumzuia akisema,
mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, na wewe unakuja kwangu?
nawe waje kwangu? Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
kubali hivi sasa, kwa kuwa ndio ipasayo kutimiza haki yote.
kwa kuwa ndiyo itupasao kutimiza haki yote. Kujafika 16, msomaji imekuwa.
Inasema basi, inasema na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Ehe. Inasemaje? Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, hati Yesu akapanda kutoka wapi?
mara akapanda kutoka majini.
Watu wa Mungu, nataka muelewe masuala ya Mungu. Yesu ameenda kwa Yohana, ametaka Yohana mpatize, lakini Yohana akawa anataka kukataa. Kwa nini? Unajua alikuwa anakataa kwa sababu Yohana yeye ndio alistahili kubatizwa na Yesu, sio Yesu hapatizwe na Yohana. Yesu ndio alikuwa apatize Yohana, lakini Yesu amejileta kwa Yohana, anaambia Yohana kwamba nibatize. Yohana akamwambia, samahani, wewe ndio mkubwa, unastahili unibatize. Lakini Yesu akamwambia kwamba kubali hivi sasa, huko ndiko kutimiza haki yote, kwamba wewe ndio unibatize. Watu wa Mungu, wakati Yesu alikwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Yesu hakuruka moto, Yesu hakupita chini ya bendera, Yesu hakunyunyusiwa maji, Yesu hakupigwa msalaba. Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya. Biblia inasema kwamba ubatizo ni mmoja, lakini kuna uwezekano ulipigwa msalaba, kuna uwezekano ulinyunyusiwa tumaji tudogo, kuna uwezekano ulipitishwa chini ya bendera, kuna uwezekano ulirukishwa moto, kuna uwezekano hujabatizwa. Usiwe na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu kuna masikio ya kusikia na kuna macho ya kuona ile andiko. Wakati umegundua kwamba kile ambacho ulifanyiwa si hakiko kwenye Biblia, unaanza kufanya hatua ya kuondoka mahali hapa ambapo uko. Maana ukiendelea kukaa hapo, Yesu anakuja hivi karibuni. Watu wa Mungu, Biblia imesema kwamba ule ubatizo Yesu alibatizwa, lazima tubatizwe. Kwa nini? Unajua sababu ni wewe Mkristo unaitanishwa na Yesu.
Huwezi ukasema ni Yesu unafuata unyunyusiwe maji. Huwezi ukasema ni Yesu unafuata upigwe msalaba. Huwezi ukasema ni Yesu unafuata upite chini ya bendera. Huwezi kusema ni Yesu unafuata uruke moto. Kwa nini? Yesu hakufanya hiyo vituko, wewe ndio umefanyishwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema Yesu kila ambacho alifanya, kwa sababu alizamishwa ndani ya maji, watu wa Mungu, wewe na mimi ambao tunastahili tupate wokovu, lazima tuzamishwe ndani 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 ya maji. Hiyo ndio Biblia. Ikiwa utaenda kinyume na hiyo, inamaanisha kwamba haujatii nani? Hujatii Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema watu wa Mungu lazima sisi tumkubali yeye, lazima tukubali neno jinsi alipatizwa na sisi tubatizwe hivyo. Tumuulize, kwa nini ukapatizwa na wewe hukutenda dhambi? Nisaidie kitabu ambacho kinaitwa Petro wa kwanza 2:20-21. Alikuwa mwenye dhambi ama inakuwaje? Anasemaje?
Inasema hivi, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Ehe. Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye Yesu aliteswa kwa ajili yetu.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawachia kielelezo,
Yesu akatuachia kielelezo.
mfuate nyayo zake.
Kumbe Yesu Kristo yale yote ambayo aliyoyapitia aliyafanya ili kuacha kielelezo, ili kwamba tufuate nyayo zake. Tumuulize mfano wa kitu ambacho nataka tufuate ni gani? Kitabu hicho hicho Petro wa kwanza 3:20-21 inasemaje msomaji?
Inasema watu wasiotii hapo zamani,
Ehe. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, watu wanane peke yake waliokoka kwa maji.
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji. Mfano mambo hayo ni ubatizo
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo.
unaokoa ninyi.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Unaona hii kazi tunafanya hii ni kidogo. Nuhu yeye hakukuwa na microphone na speaker kama hizi. Nuhu alihubiri miaka 120. Watu ambao waliokoka kwa kukubali Mwokozi, watu walikuwa 8. Sijui wewe kwa hizi wiki mbili ni watu wangapi ambao watakubali Injili? Maana Nuhu alihubiri miaka 120. Watu ambao walifanikiwa kuokoka ni familia yake. Kwa nini? Watu walikataa maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu yalihubiriwa, wakajeli, wakamkejeli yule anaitwa Nuhu. Wakaona Nuhu amekosa kazi, wakaona Nuhu anawapigia kelele, lakini gharika ilipokuja ndio walijua kumbe tulikuwa tumekosea Allah, sasa tutakubali. Wanakubali wakati wamekufa itakuwaje? Sasa Mwenyezi Mungu amesema kwamba huyu ambaye anaitwa Yesu alibatizwa ndani ya maji, akatuachia kielelezo. Yeye hakufanya dhambi, yeye hakufanya makosa, alibatizwa ili wewe na mimi tusije tukaleta ubatizo mwingine. Watu wa Mungu, Yesu alijua, Yesu alielewa kwamba asipokuwa mfano kwa ubatizo, watu wataanza kuruka moto, watu watapitishwa chini ya bendera, watu watapigwa msalaba, watu watanyunyusiwa maji. Yesu alijua, ndio maana akaingia ndani ya maji ili mwisho akija akuje kukuuliza ulitoa wapi ubatizo, ulisoma kwa Biblia gani? Wale ambao hawajabatizwa kama ndugu zetu Waislamu, Yesu hawezi akawa Muislamu. Hiyo imeweka X kubwa. Kwa hivyo using'ang'ane kusema Isa ni Muislamu, hapa hawezi akapatikana. Kwa nini? Waislamu mpatizwe, si mnajua nyinyi ni mashahidi. Lakini kama mnapatizwa, baadaye mtaleta andiko ambalo linasema kwamba Waislamu wanapatizwa. Sasa kwa hivyo Yesu Kristo ameweka msingi kwa mtu ambaye anataka kumfuata, kwa mtu ambaye anataka kuokoka. Mtu yeyote ambaye anataka wokovu wa kweli lazima afuate nyayo za Yesu, lazima ajifundishe kwa Yesu, lazima afuate Yesu. Wakati unafuata Yesu, hapo ndipo utapata uzima wa milele. Kuna msomi fulani amemujia Yesu.
Nikuulize, hiyo yenye alikuwa anasema hapa.
Huyo jamaa alikuwa amesoma kweli kweli, Wakati alikuja kwa Yesu akamuuliza njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Yesu akamwambiaje? Kitabu cha Yohana 3 tuanzie 1 mpaka 5. Usikilize wasomi wakati wamekuja kwa Yesu jinsi wanaonekana hawajasoma. Inasemaje?
Inasema, basi palikuwa na mtu mmoja Mafarisayo,
Ehe. Alikuwa na mtu mmoja wa Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia,
Huyu alimujia usiku akamwambia, Rabi, tunajua kwamba wewe ni mwalimu, wewe umetoka kwa Mungu.
Rabi, twajua kwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi
Hakuna mtu afanyaye ishara hizi usifanyazo wewe isipokuwa Mungu yuko pamoja nawe.
zifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili.
amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Kama kuna kitu ambacho kilifanya Nikodemo akasweti mpaka zile nguo za ndani zikakuwa maji maji, ni wakati Yesu alimwambia azaliwe mara ya pili. Watu wa Mungu, unaonaje wewe kwa umri wako waambiwe kwamba rudi kwa mama yako akuzae mara ya pili? Mtu wa Mungu, utapitia dirisha gani ama mlango gani ili uingie kwa tumbo? Unaona ile tumbo ya mama yako inaweza ikakutosha wewe? Mtu wa Mungu, angalia kichwa yangu, unaonaje niambiwe niingie? Nitaingilia wapi? Angalia mabega, angalia urefu wangu. Watu wa Mungu, Nikodemo alichanganyikiwa sana. Ni kwa sababu Nikodemo halikuwa kama watu miongoni mwetu ambao maneno ya Mwenyezi Mungu wanayachukua kimwili. Nikodemo alifikiria kwamba hataenda kuingia asaliwe kawaida. Sikiliza swali aliuliza. Aya 4 inasemaje msomaji?
Inasema, Nikodemo akamwambia,
Ehe. Nikodemo akamwambia Yesu,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
hawezaje mtu akazaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mamaye mara pili akazaliwa?
Anaweza akaingia tumbo ya mama yake akazaliwa mara ya pili?
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
Yesu akamjibu, amini amini nakuambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Tuelewe maana yeye. Maana watu wengine wanaambianga kwamba lazima uzaliwe mara ya pili, lakini hawaelewi maana. Tuulize Yesu, wakati ulikuwa unafundisha ulitumia mbinu gani kufundisha? Kitabu cha Mathayo 13:34 inasemaje?
Inasema
33:39 inasemaje?
kwenye Mathayo 13:38 inasema hivi, hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
Inasemaje? Hayo yote Yesu aliwaambia mikutano kwa mifano, wala pasipo mifano.
wala pasipo mifano hakuambia neno.
Kumbe Yesu alifundisha akitumia mifano. Sasa amekutana na Nikodemo, anataka amfundishe, akamwambia lazima uzaliwe mara ya pili, ili Nikodemo aelewe maana ya kuzaliwa. Nikodemo alikuwa amezaliwa na mama yake, kwa hivyo alijua kwamba ili mwanamke azae mtoto lazima huyo mwanamke awe mjamzito. Wakati amekuwa mjamzito, tumbo ikuwe ndogo, tumbo inakuwa kubwa, inatoka nje. Wakati amezaa, ile tumbo inarudi ndani. Sasa ili maji ya kuzae, lazima maji yakuwe mjamzito. Yaani mtu wa Mungu ukiingia ndani ya maji, maji hayapungui bali yanaongezeka. Wakati umetoka ndani ya maji, maji yale yanarudi kile kipimo ambacho alikuwa. Kumbe ili maji ya kusae lazima uingie ndani ya maji, mtu wa Mungu. Huwezi ukanyunyuziwa maji ukaambiwa umezaliwa. Huwezi ukapigwa msalaba ukaambiwa umezaliwa. Huwezi ukapitishwa chini ya bendera ukaambiwa kwamba umezaliwa mara ya pili. Watu wa Mungu, lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Wakati umezaliwa kwa maji na kwa Roho, hiyo ndio inaonyesha kwamba unamfuata Yesu Kristo. Sasa tuulize, wakati Yesu ulipatizwa wewe ukamaliza, wewe ulipatiza vipi mkiwa na wanafunzi wako? Kitabu kinaitwa Yohana 3:22-23 nasemaje?
Inasema 3:22 Yohana Injili inasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
Ehe, inasemaje? Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao.
akashinda huko pamoja nao akabatiza.
Yesu akabatiza.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salemu.
karibu na Salemu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele
Huko kulikuwa na maji kiasi gani?
tele.
Kumbe ubatizo wa kweli Lazima ubatisiwe mahali kuna maji mengi, maji tele. Huwezi mtu wa Mungu kupigwa msalaba ukasema ni Biblia unafuata. Hiyo ni gazeti. Huwezi kupigwa unyunyusiwe tu maji usema umefuata Biblia, huo ni uongo mtu wa Mungu. Huwezi kupita chini ya bendera uambiwe kwamba umebatizwa. Ubatizo ni jina la Kigiriki, maana yake kusamisha. Wagiriki wanasema baptizo. Hilo jina lilikosa Kiswahili likakosa Kiingereza tafsiri, wakalileta moja kwa moja baptizo, wakasema batizo Kiswahili, Kisungu wakasema baptism. Yaani ni jina lilikosa tafsiri yake, jinsi ambavyo niliwafundisha juzi. Kwa hivyo tumepata kwamba ubatizo maana yake ni kusamisha ndani ya maji. Is to immerse. Watu wa Mungu lazima usamishwe ndani ya maji. Kama hujasamishwa, jipange mtu wa Mungu. Tuulize, je, watoto wadogo huwa wanabatizwa pia ama wanafanyiwa nini? Nisaidie kitabu cha Mathayo 19 aya yake ya 13 inasemaje?
Inasema, ndipo akaletea watoto wadogo
Ehe. Ndipo Yesu akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao.
ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
Kumbe Yesu alipoletewa watoto wadogo aliwafanyia nini?
Aliwaombea mikono.
Na kuwawekea nini? Hiyo ndio ishara ya baraka, ili huyo mtoto akija kuwa mkubwa, wakati atahubiriwa, hakiamini mwenyewe apate kubatizwa. Kwa hivyo mtoto mdogo hapatizwi kamwe. Mtoto mdogo hapatizwi. Kuna wale mlipatizwa mkiwa watoto wadogo, mlikuwa mmejua dhambi ni nini? Watu wa Mungu nilazimishwa kitu uelewi. Ubatizo ni wa watu wakubwa ambao wameelewa, wamejua dhambi ni nini, wamejua jambo jema ni nini. Kwa hivyo ubatizo ni wa watu wakubwa, watu ambao wako na uwezo wa kuamini. Mtoto mdogo hawezi akaamini lolote. Mtoto mdogo hajui makosa. Mtoto mdogo hajajielewa mpaka mtu ajielewe, afanye uamuzi, apate kubatizwa. Hiyo ni masuala ya ubatizo. Tuingie sehemu nyingine. Je, wakati ambapo ili mtu sasa abatizwe anastahili afanye nini? Nisaidie Matendo 2:37 38. Ili mtu ubatizwe unastahili ufanye nini ili ubatizwe? Biblia inasemaje?
Inasema kwenye Matendo ya Mitume 2 aya yake 37 38, kwenye konokono kuandika maandiko matakatifu, Matendo ya Mitume inasema, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine,
Ehe. Inasemaje? Ndiyo. Inasemaje? Waliposikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwa kila mmoja
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
kwa jina lake Yesu Kristo pate ondoleo la dhambi zenu.
Kumbe mtu wakati amesikia maneno ya Yesu anastahili atubu, apate ondoleo la dhambi, abatizwe, alafu baadaye apate kipawa cha Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, inastahili uelewe hivi. Si wewe unapanga Mwenyezi Mungu. Si wewe ulisaidia Mwenyezi Mungu kuandika maandiko. Mwenyezi Mungu wakati alituandikia vitabu, alijua kwamba vitatuongoza. Alijua kwamba mtu wa Mungu, ukitaka uokoke, ukitaka utende mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lazima wewe mwenyewe ujifundishe kusoma kile kimeandikwa. Utapata watu wako na Biblia, anatembea nao mchana na usiku, lakini hajabatizwa jinsi Yesu alisema. Na atasema kwamba ameokoka, atajiitanisha na Yesu. Yesu mgani ambaye unazungumzia mtu wa Mungu? Kwa sababu Yesu ambaye ametuagiza ni yule ambaye alikuja akakukomboa. Anasema kwamba jinsi alipatishwa ndani ya maji, na wewe mtu wa Mungu ubatizwe hivyo. Lakini inawezekana mtu wa Mungu ulisaliwa kwenye dini ambayo hawapatishwi kwenye maji mengi. Inawezekana mtu wa Mungu, inawezekana kwamba wewe haukusoma, ulijikuta pale, umejikuta mahali ambapo watu wananyunyisiwa maji, umejikuta mahali ambapo watu wanapigwa msalaba, umejikuta mahali ambapo watu wanapita chini ya bendera. Mwenyezi Mungu hakuhesabii makosa, lakini kuanzia sasa, maana umesikia ukweli, huo ukweli unastahili kuweka huru mtu wa Mungu. Huo ukweli unastahili ukusaidie ili uachane na zile batizo, uingie kwa ubatizo wa kweli. Maana bila ubatizo wa kweli hakuna mbingu ambayo utafika mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu ametuelekeza, ameandika maandiko yatuongoze ili tupate uzima wa milele. Watu wa Mungu, maneno haya Maneno haya si wewe umeandika, hii si gazeti tunasoma. Kama ni gazeti hata mungekuwa mmenipiga mawe niondoke hapa. Lakini hiki tunasoma ni kitabu kitakatifu, mtu wa Mungu. Kitabu ambacho hakihitaji maoni yako, hakihitaji maoni yangu, hakihitaji ushauri wangu. Peke yake kina hilo ujumbe ambao Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe na mimi tukifuata hakika tumeokoka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amesema, watu wa Mungu, kwamba wewe na mimi ambao mumetusikiliza kwa wiki mzima, wale ambao wanastahili kufanya uamuzi, ukitaka kubatizwa ndani ya maji mengi, jinsi ambavyo Yesu Kristo alibatizwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo sasa hatukupanga, unajua siwezi nikakata mafundisho. Swali. Kuna mada tutafundisha. Hamna matatizo. Bora. Tumalize saa hizi, kuna fundisho. Nimefundisha, sijafundisha. Dini ndio naingia. Dini ilikuwa ni kipindi cha kwanza. Wanaingia kwa dini yenyewe. Nikimaliza dini ndio nauliza swali. Safi. Kwa hivyo watu wa Mungu ni kwamba Yesu Kristo yeye aliitwa mtume, akaitwa nabii, akaitwa mwana wa Mungu, akaitwa Mungu. Kulikuwa na sababu maalum kwamba alete ujumbe kwa watu ambao wako tayari kumwona Mwenyezi Mungu akija, na ujumbe ambao umefika ni kuhusu ubatizo. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wewe na mimi, haijalishi ulibatizwa juu ya mti ama chini ya kitanda, haijalishi ulirukishwa moto, haijalishi ulipigwa msalaba, lakini umesikia kwamba hizo zote si ubatizo. Ubatizo ambao Biblia inazungumza ni mmoja, na huo ubatizo ni ule ambao Yesu Kristo mwenyewe alituachia kielelezo, akabatizwa. Watu wa Mungu, Yesu hakutenda dhambi, hakuna makosa aliyofanya, lakini alibatizwa kwa kielelezo ili tufuate nyayo zake. Ndio maana nakuambia kwamba usiwahi kusema kwamba umemjua Mwenyezi Mungu ama wewe ni mcha Mungu ama wewe ni Muislamu ama Mkristo wakati ufuate chenye kimeandikwa. Usitishe watu. Usitishe watu, watu wa Mungu. Tusitishe watu. Kama ufuate chenye kimeandikwa kwenye Qur'ani ama ufuate chenye kimeandikwa kwenye Biblia, bado wewe ni kafiri. Unaweza kuwa umevaa kanzu kama yenye nimevaa ama umevaa suti, lakini wewe ni kafiri. Kwa nini? Haujatii kile ambacho umeshauriwa. Mwenyezi Mungu wakati amesema kitu, hata ukuje na roho ya mgani, hata ukuje na chachi mgani duniani kote, uwakusanya maroho wote na machachi wote, wabadilishe ubatizo, haiwezekani. Ubatizo ni mmoja ndani ya maji. Wakati umebatizwa unatarajiwa haya. Sikiliza mtu wa Mungu. Ubatizo umefananishwa kifo. Nisaidie Warumi 6:3-4 mpaka 7. Ubatizo umefananishwa kifo. Inasemaje Biblia?
Inasema, hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Ehe. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake,
tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
basi tulizikwa pamoja na yeye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Biblia inasema hivi, wakati mtu amebatizwa anafananishwa na mtu ambaye amezikwa. Watu wa Mungu, ninajua kwamba katika maisha yako umewahi ona mtu ambaye amekufa. Yule mtu ambaye amekufa, hata ukienda umkanyage hawezi akakuuliza swali. Hata ukienda umtusi hawezi akakuuliza swali. Hata ukienda umubebe umchukue mahali fulani hawezi akauliza swali. Amekufa, una uwezo wa kumfanyia lolote na hawezi akauliza swali. Na wakati mtu amekufa, wakati mnasema amezikwa, lazima ingie ndani ya shimo, mchanga uwekwe. Watu wa Mungu, nikuulize swali. Unaonaje wakati utaenda makaburi upate mtu amezikwa lakini mkono uko juu ya hewa, ama upate mtu Kimbia polisi, uripoti kwamba kuna mtu, kuna kitu inaendelea mahali fulani. Mtasema kuna wachawi mahali fulani. Kwa nini? Wakati mtu amekufa amezikwa haonekani. Yaani Biblia inasema wakati mtu anabatizwa, wakati ameingia ndani ya maji haonekani tena, lazima anazamishwa, anapotea. Umaiona mtu ambaye ni marehemu, wakati anasikwa analalia tumbo ama analala kando hivi, huwezi ukaona, utaona amelala kwenda nyuma. Ubatizo ni hivyo, mtu wa Mungu, ni kama kifo. Sasa wakati mtu wa Mungu amemkubali Mwenyezi Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wakati amekubali akabatizwa, akitoka pale anastahili awe kiumbe kipya, anastahili awache matendo ya kale, hawache tabia ambayo alikuwa nayo, anastahili awe na tabia nzuri. Hebu nisaidie Wakorintho wa pili 5:17 inasemaje?
Hii inasema
5:17 Wakorintho wa pili inasemaje?
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, huyo mtu amekuwa kiumbe kipya.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama
Huyo mtu ameacha ya kale, tazama amekuwa mapya.
yamekuwa mapya.
Sasa tuulize Biblia, ya kale hayo unazungumzia ni gani? Nisaidie Wakolosai 3:6 piga mpaka 9. Haya maneno ya kale ambayo wakati umebatizwa unayawacha ni gani? Biblia inasemaje?
Inasema kwenye Wakolosai 3 aya yake ni ya 6.
Ehe, hadi 9 inasemaje?
Inasema kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Ehe, kwa ajili ya mambo hayo inakuja ghadhabu ya Mwenyezi Mungu.
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote,
Katika hayo nyinyi nanyi mulitembea zamani mulipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali hayo yote: hasira.
hasira na ghadhabu.
Kumbe hasira na ghadhabu ilikuwa lini?
Kitabu.
Wakati hujamucha Mwenyezi Mungu. Wakati umemkubali Mwenyezi Mungu, tukiona wewe ni mtu wa hasira, tukiona wewe ni mtu wa ghadhabu, tunajua huyo ni mtumishi wa shetani. Hiyo ndio inajulikana mtu wa Mungu. Sasa hapa ndio Biblia inatureference. Biblia hapa itambui ni Mkristo ama Muislamu. Inajua mtu yeyote ambaye amesema amemcha Mwenyezi Mungu na utamuona akiwa na hasira, akiwa na ghadhabu, huyo mtu bado ni mjomba wa shetani. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hayo tulitembea kale, wakati hatujamjua yeye, wakati hatujamkubali yeye. Safiri msomaji anasema ehe, na uovu tulitenda kitambo, matukano tulitusi watu kitambo, matusi yalikuwa vinywani vyetu kitambo.
Inasema na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale
Usiambiane uongo, kwa kuwa mumefua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mukivaa utu upya na ufanye upya.
pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya na ufanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake.
Watu wa Mungu, kumbe wakati ambapo mtu amesema yeye amemjua Mwenyezi Mungu, wakati mtu atasema kwamba amemkubali Mwenyezi Mungu, matendo ya kale yanastahili yaondoke kwake. Huyo mtu anastahili akuwe na hasira, astahili akuwe na ghadhabu, astahili akuwe na chuki, astahili akuwe na ukabila, astahili akuwe na udini, astahili aongee uongo. Huyo mtu anastahili kufundisha watu kweli. Huyo mtu anastahili kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu bila kupendelea mtu yeyote. Maana Mwenyezi Mungu anasema wakati umemkubali umekuwa kiumbe kipya. Lakini ukiangalia watu wa Mungu, ukiangalia watu ambao tunaishi duniani hapa, wale sana sana wanasema wanamjua Mwenyezi Mungu, tabia zao unaona zinakaaje? Tabia zao huwa zinakaaje, mtu wa Mungu? Unapata ndio wanatusi watu, unapata ndio watu wa ukabila, ndio unapata watu wa udini, ndio unapata watu wanatoa matusi vinywani vyao, na bado wanadai kwamba wamemjua Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu, kumjua Mwenyezi Mungu ni wakati utatembea jinsi anataka, ni wakati utaishi jinsi ambavyo amekuagiza, ni wakati utafua yale matendo ya kale upate kufaa matendo mapya ambayo ni upendo, ambayo ni amani, ambayo ni furaha, ambayo ni kupenda kabila zote. Unapenda Muislamu, Mkristo unapenda Muislamu, Muislamu anapenda Mkristo. Huko ndio kuonyesha kwamba umemjua Mwenyezi Mungu. Lakini matusi ati kafiri, ati nani na nani, angalia yule. Hapo mtu wa Mungu uko kwa shetani. Hapo ni kwa shetani huko. Sasa Tunaanza kuhama kuanzia leo, maana vitabu inasema tuame. Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kwamba wakati mtu amemkubali anakuwa kiumbe kipya, anawacha matendo ya kale, anaanza kuwa mtu ambaye ni kiumbe kipya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anahitaji watu ambao watawacha ya zamani, yale matendo ambayo ulikuwa nayo ya kiburi. Wacha mtu wa Mungu, kile kiburi ambacho ulikuwa nacho, ile tabia ya kutukana watu ulikuwa nayo, watu wa Mungu iwache. Ile tabia ambayo ulikuwa nayo ya udini wacha, ile tabia ya kiburi, ya majivuno, ile tabia ambayo ya hasira ulikuwa nayo iweke chini. Huko ndio utaonyesha hakika umemkubali Mwenyezi Mungu. Hili somo ni mrefu, lakini kwa sababu huwa tunafunga mapema, kwa sababu tulipatiwa amri hivyo, ningependa niruke niende kwenye somo la pili ambalo lilikuwa lisumusie kuhusu dini ambayo manabii, mitume, wakina Abrahamu, wakina Nuhu, wakina Adamu walikuja nayo ni gani? Maana hiyo ndio unastahili kuingia ndani. Hizi zingine zimekuja, shauri yako, utajipanga. Lakini ile ambayo vitabu vinakushauri nitakuonyesha kwenye maandiko bila kuongeza ama kutoa. Hiyo itatusaidia. Tutaiangalia sehemu kama ine. Nimeipanga iko na sehemu ine. Sehemu ya kwanza nitaanza kudefine dini ni nini. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Niangalie kabisa, niichunguze. Sehemu ya pili pia tutaangalia kuhusu sehemu ya tatu, mavazi. Kuna kitu inaitwa kudawada. Ndugu zetu Waislamu wanasema kwamba nyinyi hamumfuati Yesu, wao ndio wanafuata Yesu kwa sababu wanadawada. Naona hapo tutaangalia kwenye vitabu, tuangalie ilikuwa inasemaje. Na kuhusu hii mavazi kanzu tumevaa, pia tutauliza vitabu ituambie kanzu inakuwaje. Maana wanasema Yesu alivaa kanzu, lakini nyinyi hamvai kanzu. Yeyote anaonekana na kanzu wanasema ni Muislamu. Siku hizi mpaka wale wenye wanachinja kichinjio wanavaanga kanzu. Tutakuja kuangalia simu hiyo. Sasa kwa sababu naona ni yangu imechomeka. Sasa ninataka nifundishe hili somo, na hili somo inabidi nilifundishe vikamilifu, ili hata kama uelewi leo uanze kuelewa. Maana ushauri wangu mtu wa Mungu ni ule, hata kama mimi nikiwa Mkristo siegemei Uislamu, hiyo hapana, siko hapo. Nafundisha kile kiko, kile ambacho utatafuta ukipate kwenye vitabu. Maana ninajua kwamba wakati wowote nitafundisha kile ambacho hakiko, kuna watu watanilaumu waseme kwamba yule mtu alikuja kusema maneno yake. Ndio maana ninahakikisha kwamba kila kitu ambacho nitanena lazima nitoe uthibitisho, pengine kwa Biblia ama Qur'ani, ili kwamba ujipambe mwenyewe. Sasa ninataka kuanza kitu ambacho inaitwa dini. Nilisema mada ukakataa. Sasa sio umekataa, umesema ni swali tu nauliza, tena unaanza kunikata. Wewe tulia nimalize mkutano wangu, niulize maswali kama. Wewe sio kaniambia ni swali. Wewe tulia nifundishe. Sasa tunataka tuelewe dini ambayo Mwenyezi Mungu alikuja nayo ya kwanza. Maana ukisoma kwenye Qur'ani 3:19 kuna vile inasema dini peke yake ni Uislamu. Hiyo inasema hivyo. Msomaji fika pale haraka haraka. Tuanze sasa kuangalia vitabu inasemaje.
3:19.
Maana nina sehemu ine ambayo nitagusa ili tumalize somo la leo.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Bila shaka dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Watu wa Mungu, sikia hili somo. Hili somo ni somo ambalo ukilichukua jinsi nimesema, inamaanisha dini peke yake inastahili iwe duniani ni Uislamu kulingana na hili andiko. Lakini andiko hili pia, wakati ambapo tutachambua, utaona kwamba kwenye Qur'ani kuna dini nyingine tena ambayo pengine watu ambao hawajasoma hawawezi kuigundua.
Lakini tunataka tujue kwamba dini ni mnyama gani? Wakati mtu atasema dini anamaanisha nini? Watu wa Mungu, dini si jina la Kiswahili wala jina la Kiingereza. Nilikuambia kuna maneno ama lugha kutoka kwa Kiarabu ilikosa kutafsiriwa. Kuna lugha ambayo imetoka kwa Kigiriki ilikosa kutafsiriwa. Wakati ilikosa kutafsiriwa, walichukua moja kwa moja. Kwa hivyo dini ni jina la Kiarabu. Maana yake gani? Qur'ani 3:99 inasemaje?
Inasema, sema, enyi mlipewa kitabu,
Ehe. Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
kwa nini mnawazulia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Kwa hivyo wakati unasikia dini, maana yake ni njia. Kwa hivyo Mwarabu anasema dini, Mswahili atasema njia. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu maana yake ni njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Biblia iko na hiyo maneno. Nisaidie kitabu inaitwa Ayubu 4 aya yake ya 6.
Inasema, je, dini yako sio matarajio yako
Inasemaje? Je, dini yako sio matarajio yako
na matumaini yako sio uelekevu wa njia zako?
na matumaini yako si uelekevu wa njia zako? Kumbe dini pia kwenye Biblia ni njia ama matamanio. Kumbe ukisikia mtu akisema dini kwa Mwarabu anajua kwamba hiyo unazungumzia njia kwa Kiswahili. Kwa hivyo dini ni njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sasa tumeelewa kwamba dini maana yake ni njia. Sasa tunataka tuulize Qur'ani. Wakati Qur'ani inasema dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kwa nini iseme hivyo wakati Qur'ani inajua kwamba kuna njia zingine pia? Wanasema hivi, mtu wa Mungu, Qur'ani 3:85 anasemaje? Kuna jambo ambalo Qur'ani inasema pale.
3:85.
Inasema ukijipata uko nje ya kukua Uislamu mtihani. Inasemaje?
3:85 inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Ehe. Na anayetaka dini ambayo si ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
basi haitakubaliwa kwake.
Watu wa Mungu sikia. Kulingana na Qur'ani inasema anayetaka dini ambayo si ya Uislamu iwezi ikakubaliwa kwake. Tumepata dini ni njia. Uislamu maana yake ni nini? Uislamu ama kusilimu. Uislamu ni jina la Kiarabu. Maana yake peace ama submission ama kunyenyekea kwa Kiswahili. Ukisoma kitabu gani? Nisaidie Baruani 2:130 nasemaje msomaji? 2:130 nasemaje? Uislamu ni nini? Tunataka tujue maana. Kuna watu wanafikiria kwamba mtu akisikia ati Uislamu ni dini. Kuna maana yake mtu wa Mungu. Inasemaje?
Inasema hivi,
Ehe. 2:130 Al-Baruani anasemaje?
na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Na nani hatajitenga na mila ya Ibrahimu isipokuwa
isipokuwa anaitia nafsi yake
anaitia nafsi yake katika upumbavu, na kwa yakini sisi.
katika upumbavu? Na kwa yakini sisi tulimteua yeye katika dunia.
Umesoma gani msomaji?
Ndio hiyo
2:130. Uko 200 unasema 100. Hebu soma 2:130. 130. Hiyo yenye umesoma nyingine. Imekosa. 2:130, 130 msomaji. Hebu 131.
2131. Inasema hivi, na Mola wako mlezi alipomwambia silimu.
Ehe. Hiyo yenye unasoma mtu wa Mungu. Acha niangalie mimi mwenyewe. Hiyo ni nyingine.
Hiyo nataka niambie dini ni gani? Dini maana yake ukusilimu ama Muislamu ni nini maana yake? Hiyo iko kwenye Qur'an 130. Yaani msomaji anasoma hiyo, hiyo ni nyingine tofauti. Acha niangalie hiyo. 131 msomaji, soma hiyo 131. Albaruani 131.
Kwenye 2:131.
Naona mwenye umekuwa ukisoma sio. Soma. Unasemaje?
2:131 inasema hivi: na Mola wako mlezi
Ehe. Na Mola wako mlezi
alipomwambia silimu, nyenyekea, alinena nimesilimu, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
alipomwambia silimu, nyenyekea, alinena nimesilimu, nimenyenyekea kwa Mola ulimwengu wote. Kumbe kulingana na Qur'ani, mtu wa Mungu wake mnapiga kelele tena mahali tunafundisha, muona mtihani. Swali uwezi ukauliza vile unataka, utakaa tumalize ndio uulize swali. Usikuje kufuruga mkutano, mtu wa Mungu. Kaa pale. Si hao ni watu wamekaa, unaona wameanza hivyo. Mnaanzanga hivyo furugu, mnaleta matatizo, tunakosana na askari. Kaa, acha ndiye hatutaki. Tunataka mtu ambaye anatulia, mtulivu. Usikuje kufuruga mkutano, mtu wa Mungu, ni vibaya. Unaona unapiga kelele, mtu wa Mungu. Tafadhali. Tafadhali. Hata huyo anavumilia na ngoja kuuliza swali. Huyo nani mwalimu? Oh, yaani unataka kupita mwalimu wako tena. Kaa basi mtu wa Mungu. Kaa. Si vizuri kufuruga mkutano. Ukipata watu kwa na heshima, hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si maneno ya politics. Politics unaweza furuga. Wewe kaa tusome. Utakuja ufundishe. Tunajuana na yeye. Au heshimu hata mwenzako, mtu wa Mungu. Uheshimu mwenzako kabisa. Kanzu ni ya nani? Kaa huko, wacha nianze kujibu hiyo basi. Hebu nisaidie Qur'ani 4, tunafuata vitabu hapa. Qur'ani 4:19, piga hiyo aya maelezo yake nasemaje? Kaa hapo uulize swali sasa. Nitaweza shughulikia swali lako kwanza alafu niendelee kufundisha.
4:19 Qur'ani inasema Uislamu ni kufata amri za Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Ehe. Uislamu ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake na kujizuilia na makatazo yao.
na mtume wake na kujizuilia na makatazo yao. Jina wala kanzu sio Uislamu,
Jina wala kanzu. Jina wala kanzu sio nini?
sio Uislamu, sio Uislamu.
Jina wala kanzu sio nini? Huyo anasemaje? Qur'ani na kukataza unasema ni mavazi ya Uislamu. Wewe kaa huko mtu wa Mungu, unaona? Wewe uko na fitina. Uko na fitina. Toa mwenzako hapa mtu wa Mungu. Huyo ajui right, ungekuwa umesoma vitabu ndio ungejua. Ungejua kwamba Qur'ani si ya Waislamu, ni maneno yako unasema. Hiyo ni maneno yako unasema. Sasa tuendelee watu wa Mungu, tuachane na mwenzetu wanataka fitina tu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, wakati mtu akisema yeye ni Muislamu, maana yake yeye ni mnyenyekevu, kunyenyekea. Kumbe Uislamu ni kunyenyekea. Uislamu ni unyenyekevu. Hii ndio nimefundisha saa hizi sehemu ya kwanza. Nimesema kwamba mtu ukisema wewe ni Muislamu, niseme mimi ni Mkristo, kama sina unyenyekevu, hapo sipatikani kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni roho nyingine tofauti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wakati wowote mtu atasema kwamba mimi ni Muislamu, mimi nimesilimu, maana yake nimenyenyekea. Hiyo ndio majibu maana ya Uislamu kwa lugha ya Kiarabu, Kiswahili ni kunyenyekea. Kwa hivyo Muislamu ni mnyenyekevu. Hiyo ndio Qur'ani inafundisha. Na inafundisha kila mtu duniani. Yaani mtu, hata mimi naitwa Muislamu. Kwani ninanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, si dini. Dini ni njia. Hiyo ni vitu mbili tofauti. Sasa tuulize Biblia, je, Qur'ani kwanza. Qur'ani, kama kuna dini nyingine ambayo si Uislamu kwenye Qur'ani? Qur'ani 2:62 inasemaje?
Kuna dini nyingine ambayo si Uislamu kwenye Qur'ani ama hakuna hiyo dini? Inasemaje Qur'ani?
Kwenye 262 Al-Karim inasema katika walioamini mitume wa zamani huko
Ehe. Inasemaje? Katika walioamini mitume wa zamani huko na nani?
ni Mayahudi na Wakristo
Kumbe Wakristo waliamini nini?
zamani.
Sasa kama Wakristo waliamini zamani na wako kwenye Qur'ani, useme hiyo Qur'ani ni ya Waislamu. Wakristo wanapatikana nini? Kwa nini wapatikane kwa Qur'ani kama wao si Waislamu? Hili ni swali linastahili kujibu. Kwa nini tena Wakristo wanapatikana kwenye Qur'ani wakati unasema Qur'ani ni ya Waislamu? Kwa nini wamepatikana pale? Watu wa Mungu, kuwa mtulivu, tukuje kufundisha hii maneno uelewe. Hii tutakusaidia na wewe kuna mahali utatusaidia. Mimi ninakubali mwalimu akikuja hafundishe na mimi nipate mafundisho. Wakati unaona Mkristo anafundisha si amechanganyikiwa. Hii ni kitu ambacho unaelewa, inakubalika duniani kote. Tufundishe, tutangaze dini ya Mwenyezi Mungu, ili mwenye atachagua haamini. Ndio maana Qur'ani inasema, Qur'ani 2:156 inasemaje? Qur'ani 2:256, samahani. 256 inasemaje?
Kwenye 2:256 Kwenye Qur'ani tukufu 2:256 Inasema hivi: hakuna kulazimisha mtu
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ehe. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
kuingia katika dini.
Sijui watu tunaipa maandiko ama inakuwaje? Wakati Qur'ani inasema hakuna kulazimisha mtu kuingia kwenye dini. Hapa hatujaambia mtu aingie kwenye dini. Hapa kile tunafanya ni kufundisha ukweli ambao uko kwenye vitabu. Wakati wewe umesikia, una nafasi ya kufanya uamuzi na kufuata kweli ama ukatae ukweli. Sasa Mwenyezi Mungu amesema kuna wale ambao walitangulia kuamini, wanaitwa Wakristo. Wakristo waliamini zamani sana. Tuulize, Waislamu waliingia lini? Qur'ani tupatie majibu. Qur'ani 62 aya yake ya 3 inasemaje? Kwa sababu umesema Wakristo waliamini zamani. Sasa tuulize Qur'ani, na Waislamu na wao waliamini lini? Qur'ani 62 aya ya 3 inasemaje?
Inasema kwenye 62:3 Qur'ani tukufu inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Ehe. Inasemaje? Ehe. Na amemuleta Mwenyezi Mungu, ameleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wengine wao ambao hawakuungana na wale wa zamani.
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja
Nao ndio sisi Waislamu. Hata Waislamu walikuja lini?
nyuma mbele.
Wakristo wakakuja lini? Alafu tupingane na vitabu. Mtu akisikia hivi anaanza maandamano kwa kusoma kitu ambacho kiko kwenye vitabu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, Wakristo walikuja mbele, Waislamu wamekuja nyuma. Tunatafuta ni dini gani ambayo ilikuwa ya mitume na manabii, wakina Ibrahimu, wakina Musa, wakina Isa, walikuwa na dini gani? Ili kwamba wewe ujichagulie, maana hakuna mtu atakusukuma ili kwamba ufuate kile ambacho kiko kwenye vitabu ndio utafuata. Tumepata kwamba Wakristo waliamini mapema, baadaye Waislamu wakaja. Sasa ndio tunakuja hiyo sehemu nyingine tujue, wakati Adamu alikuja na dini gani? Nisaidie kitabu inaitwa Qur'ani 2:213 inasemaje?
Kwenye 2:213 Al-Karim
Tuanze kutafuta sasa ni gani ambayo ilikuwa kabla ya sote. Automatically umeona, lakini tuifuate tu. Inasemaje?
2:213 inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Ehe. Inasemaje? Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki.
alikuja naye Nabii Adam.
Kumbe watu wote dunia mzima ilikuwa na dini moja ambaye aliyekuja nayo Nabii Adam, na tumepata Wakristo walitangulia, Waislamu walitoka nyuma. Sasa ni gani Adamu alikuja naye? Hiyo ni swali unastahili kujiuliza. Sasa kama Wakristo walikuwa na Qur'ani inasema Biblia ilikuwa, Uislamu umekuja nyuma, ni dini gani ambayo huyu anaitwa Adamu, huyu anaitwa Ibrahimu, huyu anaitwa Musa walikuwa? Automatically utapata walikuwa Wakristo. Sasa tuulize, je, nani wa kwanza katika viumbe tuanzie Adamu mpaka huyu anaitwa Yesu, ama tukuje mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maana kulingana na vitabu hadithi zinasema yeye ndio nabii wa mwisho katika manabii wote. Sasa tuulize hicho kitabu ambacho kinaitwa Qurani, kati yao manabii wote nani aliyekuja na dini ya Kiislamu? Nisaidie Qurani 6:14 nasemaje?
Inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Ehe. Sema, je, nifanya Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
ambaye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi?
naye hulisha wala halishwi.
Mwenyezi Mungu analisha wala yeye halishwi.
Sema, hakika mimi
Sema, hakika mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimeamrishwa.
nimeamrishwa ni wa kwanza katika wenye kusilimu.
Kumbe mwenye alikuwa wa kwanza katika Uislamu ni nani?
Muhammad.
Muhammad na Abrahamu wanatoshana age. Adamu na Muhammad wanatoshana rika. Kama yeye ndio wa kwanza kusilimu, kukuwa Muislamu, Adamu, Ibrahimu, Musa walikuwa wapi? Hiyo ndio swali inastahili ujiulize. Pengine tuulize Qur'an, je, wakati nabii anakuja alikuwa na imani? Nisaidie Qur'an 93:7 inasemaje? Namaliza mtu wa Mungu sasa, si mimi ndio nafundisha, nimalize uniulize. Sasa utanikata aje na upate ile swali yenye unauliza ndio namalizia. Waislamu nyinyi inasemaje?
Inasema 93:7 Qur'ani hiyo inasema hivi, na akakukuta hujui kuongoza njia.
Dakika 5 ndio malize hiyo masomo alafu nikupatie nafasi. Aha. Inasemaje? Na hakakukuta huyu anaitwa na Nabii Muhammad hakujua njia ambaye ni dini.
Inasema na akakukuta hujui kuongoza njia,
Ehe. Na akakukuta hujui kuongoza njia, hakakuongoza.
akakuongoza.
Kumbe wakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu anamfunulia wahai, hakujua dini, hakujua kuongoza. Ndio maana anatangaza kwamba mimi ndio wa kwanza katika kuwa Waislamu. Kumbe yeye hakukuwa Muislamu. Pengine mwalimu atakuja kutusaidia alikuwa nani? Na kuna dini ilikuwa imetangulia ya Wakristo. Sasa hiyo ndio tunauliza. Sasa hebu tuulize Ibrahimu. Ibrahimu na Yesu, nani ambaye alikuwa mkubwa? Nani ambaye alikuwa dini? Ni dini gani walikuwa hao? Nisaidie Yohana 8:58.
Inasema kwenye 8:58 wana Injili.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kwako,
Ehe. Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu kabla hajakuwa, hati kabla Ibrahimu Yesu alikuwa.
mimi niko. Alikuwa
Kwa hivyo Ibrahimu si rika ya nani? Si rika ya Yesu. Ibrahimu si rika ya Yesu. Na Yesu si rika ya Nabii Muhammad. Watu wa Mungu sikia. Sasa tuulize Ibrahimu, wewe ulikuwa wa dini gani? Nisaidie Galatia 3:29 inasemaje?
Kwenye Galatia 3 aya 29 inasema, na kama ninyi ni wa Kristo,
Inasemaje? Ehe. Na kama sisi ni Wakristo, tumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Kumbe Wakristo wote ni uzao wa nani?
Ibrahimu
Na Ibrahimu alikuwa mzee kuliko nani?
kuliko Yesu.
Kuliko Nabii Muhammad. Kwa hivyo Muhammad amepata Ukristo duniani. Sasa kila ambacho kimetofautiana ni imani. Watu wa Mungu, niliwaambia kitu ambacho itafanya hata watu tunakosana na imani. Wewe umekuja duniani umepata hivi vitabu, nimekuja nimepata hivi vitabu. Tatizo ni ile unataka upiganie vitabu. Uwezo ni kupigania vitabu. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kujipigania mwenyewe. Aliandika hivi vitabu vimueleze yeye kwa watu. Wewe una chochote, mtu wa Mungu? Sina chochote. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ako na kitu anaweza akakuambia kwenye vitabu vyake. Lakini ikipatikana kwamba wakati kitabu chake kikisomwa umesimamisha hasira, kiburi na majivuno, wewe mtu wa Mungu, hebu chunguza ni nani unaabudu. Chunguza mapema kabla hajakuja, maana utajikuta mahali kubaya sana. Kwa nini? Maneno ya Mwenyezi Mungu yakisomwa hutaki kuyakubali. Sasa tumepata kwamba Ibrahimu na Yesu wa Kristo. Musa na yeye ulikuwa wapi? Ulikuwa msikitini ama ulikuwa wapi? Maana kulingana na ndugu zetu Waislamu, dakika mbili zimebaki, mtu wa Mungu utauliza swali eh? Kulingana na ndugu zetu Waislamu wanasema Musa alikuwa msikitini. Kwa nini? Eti kwa sababu alitoa viatu. Wanasema kwamba Musa alitoa viatu, nyinyi Wakristo hamtoangi viatu.
Sasa tutauliza Biblia inakubali Wakristo tuvae viatu ama tutoe? Tuanzie Musa. Musa, wakati ambapo ulikuwa umevaa viatu ukaambiwa utoe, ulitolea wapi? Ulikuwa msikitini ama kanisani? Nisaidie Qur'ani 12 aya yake ya 9 na 10 inasemaje? Inasemaje msomaji?
12:9 na 10 inasema hivi.
Ehe. Inasemaje? Ehe. Ta si 12, 20. Hiyo inaitwa 20. Ta ni 20, ehe. 20:9 na 10. Ama anzia 7 tupate ujumbe. 20:7 hadi 10 inasemaje? Ituambie Musa alikuwa wapi? Alikuwa kanisani ama alikuwa msikitini?
Inasema hivi.
Inasemaje? 20:7 hadi 9 inasemaje? Hadi 10.
Inasema hivi.
Ehe.
Kwenye 9 inasema, aha, na je, imekujia hadithi ya Musa
Inasemaje? Ehe. Imekujia hadithi ya Musa.
alipouona moto akawaambia watu wake alikuwa nao, ngojeni, hakika nimeona moto,
Alipoona moto akaambia watu wake alikuwa nao, ongojeni, hakika nimeona moto,
huenda nikakuleteni kijikinga katika huo moto,
huenda nikakuletea kijikinga katika huo moto, au nitapata mwongozaji katika moto huo.
au nitapata mwongozaji katika moto huo wa kutuonyesha njia.
Safiri.
Basi alipoufikia
Basi alipoufikia ule moto akaitwa, wewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi fua viatu vyako, hakika wewe
akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde la takatifu la Tuwa.
uko katika bonde takatifu la nini?
Tuwa.
Imesema msikiti, imesema kanisani.
Tuwa. Tuwa.
Kumbe alikuwa kwenye nini? Bonde. Alikuwa kwenye bonde pale, si msikiti wala nini, kwenye kanisa. Sasa tumuulize kwenye Biblia, Musa, wakati unaambiwa ufue viatu, ulikuwa kanisani ama kwenye bonde? Kitabu cha Kutoka 3:5 inasemaje?
3:5 Kutoka inasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Ehe, inasemaje? Naye akasema, usikaribie hapa, fua viatu vyako mguuni mwako.
maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ni wapi? Kumbe Musa hakuwa wapi ama nini?
Hakuwa kwenye msikiti ama kanisa.
Sasa tuulize, Musa ulikuwa wapi wakati ulimalizana na kukaa kwenye bonde? Ulimalizia wapi? Matendo 7:37 inasemaje?
Kwenye Matendo ya Mitume 7:37, kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu, Matendo ya Mitume 7:37 inasema hivi.
Inasemaje? Inasemaje? Musa amekuwa kanisani ama msikitini? Inasemaje?
Inasema Musa huyo ndiye aliwaambia wana wa Israeli,
Ehe. Musa huyo aliwaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wenyu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, musikieni yeye.
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani, katika kanisa jangwani, msikitini, kanisani.
Ati Musa alikuwa wapi? Musa kumbe hakuwa wapi? Alikuwa wapi? Sasa tuulize, wakati mtu Musa uko kanisani, umeambiwa utoe viatu ama uvae viatu? Nisaidie Mhubiri 5:1 inasemaje? Wakati wa Kristo tunaingia kanisani, tunaambiwa tutoe viatu ama tuvae viatu. Biblia inasemaje?
Kwenye Mhubiri 5:1 nayo inasema hivi.
Ehe. Inasemaje?
5:1 Mhubiri, jitunze mguu wako.
Ehe. Jitunze mguu wako.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Jitunze mguu wako. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa nani?
Kwa Mungu.
Watu wanaweza sema nyumbani ni mahali popote. Tuulize nyumbani maana yake ni nini? Timotheo wa kwanza 3:15. Nyumbani mwa Mungu ni wapi? Biblia inasemaje?
Inasema, lakini nikikawia pate kujua jinsi upasavyo watu
Ehe. Lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
waenende katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu.
Kumbe nyumba ya Mungu ni nini?
Kanisa.
Kumbe nyumba ya Mungu ni kanisa. Tumuulize, tuvae viatu tutoe? Kitabu inaitwa Yeremia 2:25 inasemaje? Ehe.
Inasema zuia mguu wako usikose kiatu.
Inasemaje? Zuia mguu wako usikose nini?
Kiatu
Kumbe Mungu anakubali tuvae viatu tuendapo wapi?
kanisani.
Mtu wa Mungu, hiyo ni maandiko. Wachana ile watu wanasema porocho porocho na hadithi, weka mfukoni. Biblia inasema tuvae viatu tukiingia nyumbani mwa Mungu. Naona watu wa Mungu. Sasa kwa sababu kuna mwalimu hapa ananiinulia mkono, ananiinulia mkono, hataki tufundishe.
Sasa tumpatie nafasi ya ulize, baadaye tutaendelea kama tutakuwa na time. Tutaendelea. Ngoja mwalimu, kabla usiende mbio hivyo. Nataka mwalimu ufanye hivi. Hii mkutano hatujaweka tukosane na watu. Mkutano huu uko tufundishe umma. Watu wa Mungu wajue ukweli, ukweli waweke huru. Kwa hivyo usichukue microphone ukiwa kutumia maneno mabaya. Biblia, Qur'an imekataa. Tumia maneno ambayo yako na heshima, tufundishe hawa watu. Naona si kazi imewakosa. Ni neno wamesikia, wanataka kusikia. Kwa hivyo tuwafundishe kwa nidhamu. Haya, uliza swali.
Haya, anauliza swali.
Naam.
Kwanza kabisa kabla sijauliza unisomee Isaya 1:18. Hapa tumekuja kufundishana, hakuna mtu amekuja kupinga mwingine ama nini.
Kweli, kweli.
Na pia mimi nimekusubiri sana, sijang'ang'ania mic, nimengoja umalize ndio nikakuomba niulize swali.
Nashukuru mwalimu.
Na hata umetumia na time inaenda. Sasa soma Isaya 1:18.
Safi.
Haya.
Kwenye Isaya 1:18 inasema hivi: haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Biblia inasema haya, njooni tuseme sasa.
Tuseme sana.
Haya, wa maqlis marka meeshan badriga ay joog khamiis soo gishta waawi yaaba ninkan. Marka khamiis soo gishta. Haya, mimi nasoma kitabu cha Qur'ani 29:46. Naeleza tu kwa Kisomali pia hiyo.
Ni vizuri. Wewe ni mtu mzuri. Ili waelewe, eh?
29:46 Qur'ani.
Asante.
Sawa, kwenye 29:46 inasema, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri.
Ndio. Kabisa. Hiyo ni 100%.
Naambia tusibishane kwa majadiliano yaliyo mazuri.
Mazuri kabisa.
Sasa wewe unafundisha nini hapa? Dini, si ndio?
Kweli.
Mpaka umevaa kanzu vizuri sana. Sasa ni vizuri vile umevaa kanzu. Unafundisha dini. Mimi swali langu ni hivi. Sisi tuko na Qur'ani, sisi Waislamu tunafuata Qur'ani.
Kweli.
Waislamu wako hapa. Waislamu wangapi wako hapa wanaamini Qur'ani? Na Biblia pia Wakristo wanafuata Biblia. Wakristo wangapi hapa wanaamini Biblia?
Wote tunaamini Biblia.
Very good. Mimi nataka sasa hiyo dini ambayo unafundisha Ukristo unionyeshe ndani ya Biblia. Unionyeshe dini ya Ukristo kama itapatikana, pia hata itasaidia Waislamu pia wataokoka leo, utawabatiza hapa pia wawe Wakristo.
Oh. Una uhakika?
Dini ya Ukristo. Nataka unionyeshe kwa Biblia wapi aya vazi yote ambayo inasema Ukristo kama dini.
Safi. Sasa unajua ni hatari sana uende polisi ulize kama wako na tear gas. Maana watakutumia kama mfano. Tuulize Biblia, je, Mkristo hako kwenye Biblia ama hako kwenye Biblia? Mtu wa Mungu, usitake Biblia ijibu vile unataka. Umeuliza swali, tarajia majibu kwanza.
Sio Mkristo, nataka uelewe swali. First of all, understand my question. Nasema hivi, sijauliza Mkristo, ninauliza dini. Hapa tuko na dini mbili, tuko na Uislamu na ukitumia lugha ya Kimombo, we have Islam here, Muslims and Christians.
And the Christians.
So we believe in Islamic religion, but you believe in Christianity.
Ni Christianity.
Sasa I want you to teach me Christianity in the Bible.
So kweli.
Nataka unionyeshe Ukristo, je, ni dini?
Kweli. Na nimekuelewa mtu wa Mungu, nimekuelewa kabisa.
Nataka andiko inasema Ukristo kama ni dini kwa Biblia.
Safi, nimemuelewa kabisa. Anataka afuremu kwamba Christianity inaitwa Ukristo. Hata ukitafuta kwa dictionary hiyo vitu utapata. Hakuna kitu inaitwa Christianity equals to Ukristo. Hamuna. Christianity ni Wakristo. Hiyo iko kwenye Qur'ani, kwenye Biblia. Swali unauliza kwenye Qur'ani litapatikana kwenye Biblia. Lakini tuanzie kwa kitabu chenye anaelewa. Je, kuna dini inaitwa hii yenye amesema ni dini gani ambayo iko kwenye Qur'ani? Nisaidie 16:125. Piga tanbia maneno hayo ili mueleze vizuri. Akielewa hapo, nikirudi kwenye Biblia ataelewa vizuri. Nasema
Inasema najadiliana na watu wa dini.
Najadilieni na watu wa dini.
Anaongea.
Mwalimu, sasa hii ndio mtihani.
Inasema
Ali, unaenda wapi? Sukae kwenye kiti pale.
16:125
Inasemaje? Kiti kiko pale, mtu wa Mungu. Sawa.
Inasema najadiliana na watu
Inasemaje? Najadiliana na watu
wa dini zilizotangulia
wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi atina nani?
katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo
Kumbe dini ni ya nani?
Mayahudi na Wakristo
Kumbe dini si ya Ukristo bali ni wa hiyo ndio iko kwenye Qur'ani.
na Wakristo.
Sasa nikuonyeshe hiyo kwa Biblia iko.
Sasa nikiwa mimi mmoja katika Wakristo, sitaitwa Wakristo. Nikiwa mmoja ninaitwa Mkristo. Nisaidie kitabu inaitwa Petro wa kwanza 4:16. Inaniambiaje? Mimi sasa hivi mimi mmoja alafu nikuonyeshe tukiwa wengi vile Biblia inasema. Inasemaje?
Inasema kwenye Petero kwanza 4 aya yake ya 15.
Ehe. Inasemaje?
16 inasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Ehe. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
hati amtukuze Mungu katika jina gani?
Jina hilo.
Mkristo. Tuulize Wakristo wako kwenye Biblia ama hawako? Nisaidie kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 11:25 26 inasemaje?
11.
Wakristo wameonekana. Hiyo ndio kwa Qur'an na kwa Biblia. Hii nyingine yenye unauliza kwenye vitabu hakuna. Ile yenye hakuna hatufuati. Inasemaje?
Kwenye Matendo ya Mitume 11 aya yake 25, kwenye kunukuu na kuandika maandiko matakatifu 11:25 Matendo ya Mitume inasema hivi.
Ehe. Inasemaje? Ehe.
Inasema
Inasemaje?
kisha akatoka akaenda Tarso mtafuta Sauli.
Kisha akatoka kaenda Tarso kutafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa kuwafundisha watu wengi.
na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wakafanyaje? Wakaitwa nani?
Wakristo.
Kumbe dini, kuna dini inaitwa ya nani?
Wakristo.
Hiyo ndio majibu, mtu wa Mungu.
Sijui kama umesoma shule, hakuna dini inaitwa Wakristo. Wakristo ni wafuasi. Sijui kama tunaelewa Kiswahili. Wakristo.
Wacha tutumie dictionary.
Ngoja mwalimu, ngoja kidogo.
Wacha tutumie dictionary, mtu wa Mungu.
Umeongea sana, ngoja kidogo. Umeongea sana.
Pengine umesema hujasoma, wacha tukusaidie.
Nisikize mwalimu. Nisikize. Mimi ndio nauliza swali. Nataka unielewe swali langu.
Kweli. Ehe.
Unajua mwalimu lazima uelewe mwanafunzi vile anauliza ndio ujibu. Wewe ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi. I'm just a student. My question is very simple. And I believe in Islamic religion. And you believe here and you are preaching people here Christianity.
Christianity.
Sasa Christianity is a religion.
Wacha tuulize.
Ngoja kidogo.
Ehe.
Ukristo si ni dini ama sio dini?
Wakristo ndio dini, si Ukristo.
Anauliza hivi.
Ukristo ndio wewe unasema. Kwa vitabu hakuna hiyo.
Wakristo hakuna eh?
Hakuna Ukristo, kuna Wakristo.
Hakuna. Kwa hivyo
Christianity ndio inaitwa Christianity, a religion.
asante. Nauliza hakuna Ukristo?
Mtu wa Mungu, elewa vitabu. Mupe tusome.
Nauliza ndio nauliza hivi kidogo kabla uelewe swali langu.
Mupe tusome.
Nasema hivi. Qurani 3:19, hebu soma kwanza. Sikiza. Qurani 3:19. Nipe tu nafasi niulize swali.
Hamna matatizo, mtu wa Mungu, wewe uliza tu swali.
Pole pole tu, usiogope swali. Wewe ni mwalimu, umesoma sana. Umeenda mpaka madrasa, hata unavaa kanzu hapa. Sasa inatakana wewe utubatize sisi tu wa Kristo. 3:19 Qurani.
3:19 inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ni nini?
Hapa imetaja dini. Umesikia Waislamu na Wakristo? Nimesema dini ya haki. Kwa hivyo kitu inatajwa hapa ni dini. Kwa hivyo kama unahubiri, unahubiri dini. Hapa nafikiri wewe ni mwalimu mzuri, umesoma, unahubiria watu dini wakuja katika Ukristo. Mtu akibatizwa hapa anakuwa Mkristo, si ndio? Sasa mimi ukinibatiza hapa anakuwa Mkristo. Kwa hivyo wewe unahubiri nini hapa? Unahubiri dini ya Ukristo na mimi nahubiri Uislamu kidogo.
What?
Sasa mimi nataka unionyeshe andiko kama hiyo kwa ile kitabu ambacho kama wewe unahubiria, unaamini. Je, Ukristo iko ndani ya Biblia?
Mupe basi.
Kama hakuna sema hakuna.
Mupe mtu wa Mungu. Nena, mtu wa Mungu wewe ni hatari sana. Mupe basi.
Hapana, mimi si hatari. Mimi ni mwanafunzi.
Safi. Mupe tu.
Mimi
Nimesikia mtu wa Mungu, nimekuelewa.
alhamdulillah, ma fi mushkila. Mimi sijaenda madrasa, sina mambo yoyote.
Tena hujaenda madarasa.
Mimi ni mwanafunzi.
Unajiaibisha kwa Waislamu wenzako.
Hapana, sio kujaibisha kwani mimi natukuza Mungu hapa.
Safi. Mupe basi, mupe.
Sitaki sifa kwa wanadamu hapa. Nataka sifa kwa Mwenyezi Mungu.
Mupe, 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 mupe msomaji.
Kwa hivyo mimi nataka tu swali unijibu.
Safi.
Wewe ni mwalimu mzuri sana.
Nitakujibu mtu wa Mungu.
Ma fi mushkila.
Mupe.
Swali kidogo swala.
Safi. Sasa nimeleta dictionary isaidie mwalimu aelewe kabisa.
Maana ni wa madarasa huyu.
Sikiliza, Christianity ama Christian inasema hivi, is a religion. Wacha niendelee hapa ndio waelewe. Najua ni vizuri tutumie njia yoyote ile watu wa Mungu waelewe. Ikiwa hata ni magazeti tunaweza leta pia itusaidie. Inasema hivi watu wa Mungu. Inasema hivi. Inasema is a monotheistic system of belief and a practice based on the Old Testament and the teachings of Jesus as embodied in the New Testament and emphasizing the role of Jesus as a savior. Umesikia maana hayo ama tutafsiri kwa Kiswahili? Kwamba Ni tuseme ni watu ambao wanaamini Mungu mmoja, wanaamini Agano la Kale kwenye Biblia na Agano Jipya, na wanafuata mafundisho ya Yesu, ndio wanaitwa Christianity. Nafikiri umeelewa. Kwa hivyo usiwahi kuomba kitu ambacho hakiwezi kikakusaidia. Nisaidie nirudie hiyo Qur'ani 16:125. Hii ni kitabu chake lakini anakikataa. Najua ni hatari sana ukatae kitabu chako mchana mchana. Wacha asome kwanza.
Inasema kwenye 16:125 inasema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Ehe. Inasemaje? Ehe. Jadiliana na watu wa dini zilizotangulia.
katika watu wa Biblia,
Katika watu wa Biblia na nani?
yani Mayahudi na Wakristo.
Kumbe Wakristo ni walipewa nini?
Dini zilizotangulia, Mayahudi, Wakristo,
Ni nani na nani? Kumbe Wakristo ndio dini.
dini.
Sasa naomba nini na kitabu chake kinamjibu watu mtu huyu. Mtu wa Mungu, sasa ukitaka kuelewa, unajua mwanafunzi mzuri ni yule wakati kitu imetajwa kwa kile anaamini. Hatutaishi hapo, leta swali lingine mtu wa Mungu.
Haya, sawa. Nataka unisomee Galatia 1:13. Nafikiri watu wote wameelewa. Umesema Wakristo, na mimi najua Wakristo ni watu, sio dini. Wakristo ni watu. These are the followers.
Nitakupatia dini ni nini sasa?
Ngoja kidogo.
Hujauliza dini, umeuliza wa Christianity, si ndio?
Ngoja. Okay.
Ameuliza Christianity. Sasa niulize dini ni nini nikuja hapo.
Haya, sikia Biblia yako nikufundishe naye. Na kukalanga na Biblia yako Galatia 1:13. The book of Galatians chapter 1 verse.
Hiyo mtu wa Mungu unajua hiyo umeenda nje kabisa, tena umeanza kwenda nje ya mada. Mtu wa Mungu wacha, ukienda nje ya mada umeanza uchokozi. Na sitaki uchokozi. Hatutaki uchokozi mtu wa Mungu. Unajua hii maneno. Mjadala unataka amani. Wewe naona unaleta hii maneno ili niguse, sitaki kuchokoza. Maana nina maandiko masafi naweza tumia kwenye Qur'ani, sitaki. Nataka tu heshima, tutumie maandiko safi. Maandiko ambayo hujaelewa usilete ili kufanya debate. Mimi hapa siko kushindana. Kama unataka kushindana wewe, utafute mtu wa kushindana na yeye. Hapa ni kufundisha kweli. Msomaji, ile andiko nimeelewa chenye anataka. Sitaki. Akisema hivyo nikitoa Qur'ani mtaniita wabaya. Maana Qur'ani inasema kwamba mtauliza swali mkijibiwa mtuite wabaya. Qur'ani 5:101. Ninakataa. Kuna maswali mengine utaleta nikikujibu utaniita mtu mubaya.
Maana mmesikia habari za mwenendo wangu, sio mambo mbaya, hii inataja dini.
Ninajua mtu wa Mungu chenye unazungumzia.
Sio kitu mbaya inasomwa, ni mambo ya dini somo.
Musome. Ninajua chenye anataka, ni njia anatafutia.
Alafu mada itakuwa mada ya Paulo.
Sasa ninajua chenye anataka.
Soma maandiko ya Paulo kinyuma nyuma hapo.
Ninaelewa Waislamu si marafiki zangu hao.
Wagalatia inasema hivi.
Inasemaje? Aha.
Napata maandiko ya Paulo kwa mlango wa nyuma. Inasema hivi 1:13 Wagalatia inasema, kitabu cha Wagalatia 1:13,
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ehe.
maana mmesikia habari za mwenendo wangu
Ndio. Umesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
zamani katika dini ya Kiyahudi.
Iko sawa hapo?
Wacha tu mupatie.
Andiko nimetoa, andiko ni mimi nimetoa. Ngoja, usiku sasa unaruka nini?
Usiwe na wasiwasi msomaji. Hiyo ni kitu rahisi sana.
Sasa pastor, mbona ulikuwa unakataa isome hiyo andiko? Kwani hiyo andiko imesema vibaya?
Ninajua chenye unatafuta tu na kungojea.
Hiyo andiko imeongea matusi, imetukana mtu, imetaja dini ya Kiyahudi.
Ehe.
Sasa kumbe Biblia inatambua kuna dini ni ya Kiyahudi, lakini yako ya Ukristo mbona umekosa na wewe ni mwalimu? Sasa mimi utakufuata namna gani jamani?
Wacha tumsaidie.
Nataka dini ya Ukristo. Je, kwa Biblia iko ama hakuna? Ujibu tu. Biblia inasema katika Mathayo 5:37, maneno yako isiwe mingi, usiongee maneno mingi. Sema ndio au la. Je, swali lauliza, Ukristo kwa Biblia iko au la? Sipo.
Mupe. Methali 3:5 nasemaje?
Inasema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Ehe. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
wala usitegemee nini?
Akili zako mwenyewe.
Huwezi ukanijibu sema ndio, sema la. Ni maandiko. Unasikia mtu wa Mungu, maandiko. Sasa mtu wa Mungu, uliza swali lingine ili tulijibu kitambo tukamaliza hili somo. Ili tulijibu kitambo, leta swali lingine. Leta swali lingine. Pengine waamini Qur'ani.
Hiyo swali ya kwanza hiyo
Hiyo tumeiweka X.
kwa sababu imekushinda wewe, umeshinda.
Good. Ama hao ni watu wakubwa wanatuangalia, si watoto wadogo. Hata ukiwaambia wanaelewa. Si tumesoma vitabu? Aha.
Kwa hivyo nimeona, kwa hivyo kwa Biblia hakuna dini inaitwa Ukristo. Kwa hivyo unahubiri nini hapa? You are preaching nothing.
Endo ujue Christianity ni nini.
Ngoja kidogo.
Wacha kuweka maneno yako.
Ngoja. Kwani Ukristo ni Kiswahili, Christianity ni Kizungu, Islam ni Kizungu.
Nani alikuambia? Kuna mtu ako na nini ya Kiswahili hapo?
Islam ni Kizungu.
Hebu uliza, leta hiyo kitu, hata dictionary leta hapa tusome hapa ndio ajue kitu yenye anasema hakuna. Watu wa Mungu tumefanya utafiti, maswali ndio tunaulizwa kila wakati mchana na usiku.
Ngoja. Haya, nasema hivi, mimi hiyo swali kama imekushinda, wacha nizo swali nyingine. Haya, Luka 4:16 swali nyingine.
Good.
Swali ya kwanza, dini imekosekana ya Ukristo. Sijui unahubiri nini hapa kama hakuna dini. Haya, Luka 4:16.
Watu wa Mungu wanajaribu sana. Safi.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Akaingia sinagogi, safi.
Tunaambiwa huyu Yesu ambaye ni mwalimu, ambaye ndio kigezo mzuri, na anakuambia katika John chapter 4 verse 6, I am the way and the truth and the life.
Ndio.
No one comes to the Father but by me. Kwa hivyo lazima ufuate wewe Mkristo. Hata kama unavaa kanzu, lazima ufuate huyu Yesu.
Umesema John?
Yesu ni anasema yeye ni njia na kweli na uzima.
Kweli.
Lazima umfuate hata kama unavaa kanzu.
Kabisa kabisa.
Hata kama unavaa kanzu ukijifanya Muislamu lazima ufuate Yesu. Yesu anasema siku ya Sabato aliingia ndani ya nini?
Ya sinagogi.
Sinagogi. Sasa mimi najua Biblia inasema sinagogi maana yake ni msikiti wa Yahudi.
Msikiti. Ndio.
Je, nataka andiko moja tu. Kwa sababu hii ni kanisa. Na wewe unaendaga kanisa. Si unaendaga kanisa SDA Jumamosi? Unaendaga gani?
Hamna matatizo.
Hii yako ni gani unaenda?
Uliza swali lako mtu wa Mungu.
Ndio mimi naendaga kwa msikiti, yako unaendaga kanisa gani?
Mupe nikuonyeshe.
Anasema tu uniambie tu kule.
Situmii, natumia maandiko.
Anasema je, kanisa yako haiko kwa Biblia, anasema unaendaga gani? Jina tu.
Niko na maandiko nitakupatia.
Niambie tu.
Usiwe na wasiwasi. Oh, ukiuliza swali tarajia maandiko.
Kama nikikuuliza andiko utanipatia, lakini sitauliza andiko.
Hata ukiuliza chochote, mupe Yesu usikie vile anatuambia.
Acha mambo. Mimi nauliza hivi, wewe kanisa yako ni ipi? Jina tu ya kanisa. Sema SDA, Catholic, sijauliza.
Mupe nikusaidie.
Unisaidie kanisa yako. Haya, nisaidie kanisa yako.
Nisaidie Qur'ani 2:65.
Sio Qur'ani, Biblia kanisa yako. Biblia.
Inasema kwenye Qur'an 2 aya 65.
Wewe ni Muislamu na dini na wewe na kitabu chako. Utaelewaje hiki kama uelewi chako?
Inasema kwenye 2:65 Al-Karim.
Inasemaje? Inasemaje?
Naona karibuni ataingia kanisani huyu. Inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Huyu ataingia atapatizwa, inasemaje? Na kwa yakini kuwafanyaje? Wakafanyaje?
Basi tukaambie kuweni manyani wadhalilifu Jumamosi.
Walifunja siku gani? Oh, kumbe amesikia.
Nimekuuliza kanisa yako, wewe unanipeleka mambo mengine. Jumamosi sio kanisa. Waislamu takbir. Jumamosi ni siku, hiyo ni masiku.
Oh, ni siku.
These are the days of the week.
Safi. Mupe tena basi.
Ngoja kidogo. Mimi nimekuuliza kanisa yako ni gani? Tena unanipeleka kwa Biblia, kwa Qur'an, na Qur'an haijataja kanisa yako, haijasema SDA, imesema Jumamosi. Jumamosi ni siku.
Tena unajua umeleta mada nyingine tofauti. Hiyo nilipangia kesho.
Ngoja. Wewe unajua unaepa swali la unaulizwa. Swali lingine mimi nimeuliza ya pili. Je, Yesu aliingia kanisa? Na kama aliingia kanisa, nionyeshe kwa Biblia, nitakuwa Mkristo hapa. Hiyo kanzu mimi nitavua nikupatie wewe, nitavua kanzu nikupatie wewe, kila kitu, nitavaa suti na nitahubiri hapa na nitaambia Waislamu wote waingie kwa hii kanisa.
Mtu wa Mungu unajua unatumia maneno ambayo huwezani.
Je, anasema hivi, nataka andiko ya pili.
Mupe ni kuonyesha maandiko.
Swali ya pili, sikizani Wakristo na Waislamu. Wapi andiko kwa Biblia Yesu aliingia kanisa? Na kama aliingia kanisa, aliingia kanisa gani? Kwa Biblia.
Safi. Safi.
Usitoe kwa Qurani kwa sababu Qurani sio imani yako. Wewe unahubiria watu Biblia.
Ai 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 ai.
Ngoja kidogo. Kwa sababu ukisema kwa Qurani itakuwa unaibisha Biblia, haina jibu. Utakuwa unasaidia sisi. Kwanza maliza kwa Biblia, ikikosa jibu sema kwa Qurani, alafu Waislamu watashangilia kwa sababu unataja Uislamu mbele, unatangaza Uislamu. Ukisoma Qurani hata sasa ukijibu Uislamu unatangaza Uislamu mbele.
Hamna tatizo.
Haya.
Mimi niko hapa kutangaza dini ya Mungu, usiwe na wasiwasi.
Haya. Sasa
Nikitangaza hii watu waingie, sina matatizo.
mimi nataka kwa Biblia. Swali vile nimeuliza kwa Biblia, vile nimeuliza.
Mupe sasa nikujibu. Mimi ninajua vile nakujibu. Si umeniuliza nikujibu?
Lakini mimi nataka swali langu vile nimeuliza, sikiza.
Wewe tarajia majibu. Safi. Safi.
Kwa Biblia from Genesis to Revelation, wapi andiko inasema Yesu aliingia kanisa? Na kanisa iliingia inaitwaje kwa Biblia kwanza?
Mupe mtu wa Mungu. Sasa wacha tufundishe huyu mtu wa Mungu. Mwisho nitarudi kwenye Qur'ani ili aelewe zaidi. Lakini tuanzie Biblia, sio?
Ndio.
Hebu nipe kitabu inaitwa Wakolosai 1:18. Yesu kulingana na kanisa, yeye ni nani hapo kwenye kanisa? Inasemaje?
Inasema hivi kwenye Wakolosai 1 aya 18, Kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu Wakolosai 1:18 inasema, naye ndiye kichwa cha mwili,
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ehe. Naye ndiye kichwa cha mwili.
yaani cha kanisa.
Yesu ndiye kichwa cha nini?
Kanisa.
Kwa hivyo Yesu ni kichwa cha nini?
Kanisa.
Tumuulize Yesu. Yesu, kama wewe ni kichwa cha kanisa, nitamuonyesha, usiwe na wasiwasi, mtu wangu, tulia. Kama wewe ni kichwa cha kanisa, wewe Yesu, wakati sisi tumeingia kanisani, jinsi unatuambia tuingie kanisani, unakuanga huko ama ukuangi huko? Tuanzie sisi kwanza, tuonekane na sisi tuko na yeye. Aliingia miongoni mwetu ama hakuingia? Nisaidie kitabu naitwa Mathayo 15:18 safiri 18:15 inasemaje?
18 inasema
Ehe.
kwenye Mathayo 18:15. Tuwapee andiko,
Mwalimu tena unataka tutoe andiko?
watarudi kuuliza tu kama
Unajua nikimaliza hiyo tena utarudia kuuliza. Eh? Kuna andiko fulani hujawahi lisoma. Hebu nisaidie Qur'ani 2:204.
tuweke mazingira sawa tu.
204 inasemaje?
Quran tukufu kwenye 2
Inasemaje Qur'ani tukufu? 204, 204 inasemaje?
inasema hivi kwenye 204 inasema inasema hivi
Ehe. Inasemaje? Ehe. Inasemaje? 2:204 msomaji inasemaje?
na katika watu kuna ambao
Ehe. Angalia hiyo Qur'ani penye unasoma mtu wa Mungu.
ndio
204. Eh? Mtu wa Mungu angalia masomo haya wasije. Unajua kitu tunasema hapa tupatishi. Ni kitu tuko sure 100%.
inasema hivi Suratu Araf 7:204 inasema, na isomwapo Qur'ani
Inasemaje ngapi? Waambie ngapi? Eh. Inasemaje? Ehe. Na isomwapo Qur'ani isikilizeni.
isikilizeni na nyamazeni.
Yaani hiyo ni adabu unafundishwa na Allah wakati vitabu vyake vinasomwa, usikilize. Muislamu anastahili aamini kitabu ambacho kilitangulia na chenye kimetoka nyuma, ama anastahili akatae vile anakataa. 29 ile yenye alitoa 46 inasemaje? Vitabu viwili lazima ukubali vikujibu. Uwezi ukasema ni kitabu fulani. Kulingana na Allah lazima ukubali Biblia na ukubali kitabu chako. Inasemaje?
Inasema hivi kwenye 29:47 namna hivi, tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani,
Ehe. Inasemaje? Inasemaje? Namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
basi wale tuliwapa kitabu cha Biblia.
Wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Hujamaliza andiko msomaji, ni nini tatizo?
Inasema 46 inasema hivi, wala msijadiliane na watu
Anzia 46. Ehe. Ni anasemaje? Wala musijadiliane na watu wa kitabu
wa kitabu ila kwa njia iliyo nzuri kabisa,
ila kwa njia iliyo nzuri kabisa, isipokuwa safiri.
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni, tumeamini yaliyoteremshwa kwetu
Nasemeni tumeamini kitabu kilichoteremshwa kwetu.
na yaliyoteremshwa kwenu.
Kwa hivyo lazima waamini Qur'ani na waamini nini?
Biblia
Hiyo ndio msomaji wa Qur'ani, Muislamu halisi. Kama uamini hivyo, wewe hata hujakuwa Muislamu. Sasa tumujibu, je, huyu Yesu Kristo anauliza aliingia kanisani? Tulikuwa tumesoma Mathayo 18:15. Leta taarifa inasemaje? Ehe.
Inasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu.
Inasemaje? Ndugu yako akikukosa, ehe, safiri, ehe,
Akikusikia umempata ndugu huyo. La kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
ndio, ehe, ndio, safiri, waende.
Na asiposikiliza wao, liambie kanisa.
Kumbe mtu asipotusikiliza tuambie nini? Kwa hivyo kanisa hapa sasa tumuulize Yesu, penye kanisa iko watu wako, unakuanga pale ama yuko?
Kanisa, Yesu anasema
Kitabu cha Mathayo 20:18 inasemaje?
18:20 Mathayo inasema, kwa kuwa walipo wawili au watatu
Ehe, kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina la Yesu.
wamekusanyika kwa jina langu, nipo papo hapo katikati yao, katikati yao, katikati yao.
Ati Yesu ako wapi? Ati Yesu ako wapi? Mfano, tutumie mfano hapo. Kitabu cha kinaitwa Yohana 20. Tuulize Yesu alikuanga katikati ya watu wanataja jina lake ama hawakukuwa? Kitabu kinaitwa Yohana 20 piga 26 inasemaje? Ehe.
Inasema hivi, basi baada ya siku 8 Wanafunzi wake walikuwamo ndani
Inasemaje? Basi baada ya Siku 8 wanafunzi wake walikuwa ndani na Tomaso naye pamoja nao.
na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na mlango imefungwa,
Akaja Yesu. Ati akaja Yesu na mlango umefanyaje?
mlango imefungwa, akasimama katikati
Halafu kumbe Yesu kawaida yake anasimama wapi?
katikati,
Lakini watu hawezi kwa kufanyaje?
wakamuona.
Hawezi, mtu wa Mungu anakuaga hapo hapo.
Hata hapako.
Kanisani anakaanga.
Sasa nimekusikiza, lakini swali vile nimeuliza hujajibu kwa sababu gani? Hebu mnapiga makofi, asanteni sana.
Watu wa Mungu tulia, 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 tulia tu watu wa Mungu.
Wacha wapiga makofi, lakini nataka waelewe.
Tulia watu wa Mungu. Hapa hatufanyi competition, ni kufundishana tu.
Hebu tunarudia swali Luka 4:14, rudia tena Luka 4:14 mpaka ieleweke, mpaka ndio, lakini nataka uelewe.
16, point yako ilikuwa 16. Sinagogi pia, si ndio?
Unajua mimi nimeuliza wapi Yesu?
Anaingia kanisani.
Luka 4:14 anzia.
Alafu tu, all right, all right.
Tulia, wewe ni mwalimu, si baba yako somo.
Now utaona, all right, all right. Wacha uliza swali basi, nasemaje? Anzia 14 mtu wa Mungu.
Inasema hivi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Ndio. Naye.
Tunaambiwa Yesu alikuwa akifundisha katika nini?
All right. Masinagogi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia kwa masinagogi anafanya nini?
Anafundisha.
Anafundisha.
Kweli.
Sasa vile hapo anafundisha, enda 16 sasa soma sasa sikia swali hapo.
Halafu tutamuuliza Yesu na sisi tuingie kwenye sinagogi ama inakuwaje? Tutamuuliza pia. Anasemaje?
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Akaingia wapi? Kweli.
Tunaambiwa alienda Nazareti hapo alipolele na siku ya Sabato aliingia wapi?
Alipolelewa katika sinagogi
Very good. Sasa Yesu kumbe alikuwa anaingia ndani ya sinagogi akifanya nini?
akifundisha.
Akifundisha. Ndio mimi nimeuliza swali yangu simple. Simple as a water to drink. Ni kama mnaweka maji kwa glasi unakunywa tu hivi. Sasa nataka andiko inasema Yesu aliingia kanisa na akafundisha. Na hiyo kanisa inaitwaje? Kwa Biblia tu.
Watu
Lakini kuniambia ati bali watu wanakusanyika, sijauliza hii watu wanakusanyika. Hata hapa sasa tunakusanyika, uite kanisa sijakataa hiyo. Lakini mimi najua hawa watu wakikusanyika wakienda hakuna kanisa hapa. Itabakia hii ya nyumba. Ni kweli ama ni uongo? Waislamu takbir. Wakristo haleluya. Sasa hivi mkutano ikifungwa tukienda sisi wote, itabakia hakuna watu hapa, itabakia hii nyumba kanisa. Tunaambiwa Yesu katika Mathayo 16:18 anasema ya kwamba nami nawaambia nawe nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo wakati Yesu anasema anajenga, hawezi jenga watu, ni jengo hiyo.
Oh.
Sasa mimi nauliza, ngoja kidogo.
All right, all right, all right.
Sasa mimi sitaki uende huko, nataka hivi unionyeshe Yesu aliingia kanisa tu, usiende mbali, wewe nionyeshe kanisa.
Kweli.
Ndio swali yangu niridhike, nimeelewa kwamba Yesu aliingia kanisa.
Safi. Mupe microphone tufanye operation. Unajua mwalimu amejiletea sasa matatizo zaidi. Amesema Yesu amejenga nini? Kanisa.
Sinagogi.
Kitabu atajengaje kanisa akose kuingia?
Sijasema, ninasema kitu. Hata mimi sijasema Yesu alijenga kanisa.
Oh, umekataa.
Nimesema hivi, Biblia inasema katika Mathayo 16:18, and I tell you, you are Peter. That is the book of Matthew chapter 16 verse 8.
Very true, very true.
And on this rock I shall build my church. I shall build my church.
Kweli.
Anasema katika mwamba, juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
Atajenga kanisa ya nani?
Kanisa. Sasa wewe usiniulize swali, mimi ndo mwalimu, mwanafunzi, wewe ndio mwalimu. Wacha kuniuliza swali na wewe ndio mwalimu hapa.
Okay, okay.
Si wewe ndio unafundisha na mimi nimekaa hapa.
Safi mtu wa Mungu. Kweli.
Sasa mimi I'm asking you a question. Don't ask me a question. Don't ask a question to a question. Sasa hivi nataka andiko inasema Yesu aliingia kanisa na akafundisha kama vile aliingia sinagogi na akafundisha. Je, kuna andiko aliingia kanisa? Kama hakuna usiongee mingi, sema hakuna, tuendelee na swali nyingine. Hata mimi nataka kuuliza swali. Walalia maisha diinta Ilaahi subhanahu wa ta'ala kor u qaadayna. Diinta Ilaahi u gargarayna. Haqa beenta sigi sheego anagana waa bedela su'aala weydiina waa qabanaya. Wuxuu ku jawaab waa qabana jawaab kuwa. Su'aashii hore jawaab waa kuwaay. Tii labaad su'aal waa kuwaay. Naeleza hawa waelewa hawa. Unajua wengi hawaelewi Kiswahili.
Wewe ni Mswahili lakini unataka kupinda pinda. Kwa nini usitumie Kiswahili? Maana wote si kabila moja tuko hapa.
Marka diinta Ilaahi subhanahu wa ta'ala u gargarayna. Ha, marka insha Allah ta'ala haq wa qul ja'a al-haq wa zaqa al-batil. Wawe haq subhanahu wa ta'ala hadaa kor u qaadno baatilku waa cararaya soo maha? Ha, baatilku waa cararaya. Marka mimi nauliza swali.
Kuna mambo unaongeza hapo mtu wa Mungu, ni hatari sana.
Kidogo hapana, mimi nasema aje tunatangaza dini lakini mimi nataka hivi iko hivi, narudi kwa Kiswahili, nataka andiko inasema Yesu aliingia kanisa.
Ni hatari. Mupe ni kuonyesha, nitatumia mbinu nyingine pia, sio tu.
Alafu ongea na Waislamu.
Tusome hiyo Mathayo amefungua. Mathayo 16:18 inasemaje?
Inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ehe. Nami ninakuambia wewe ndio Petro, ni juu ya mwamba huu. Kwa hivyo Yesu alijenga nini?
Kanisa lake.
Kuna mtu anaweza jenga nyumba asiingie?
Hapana. Mwalimu.
Lakini uzuri hao watu ni wakubwa, wanawaangalia, unajua wanaona tu, wanaona. Uzuri watu wanaona.
Songa na record.
Wacha tu tuendelee kujibu tu, ni tunasaidia hawa pia.
Aloya songe.
Mwalimu huenda asisaidike, sio? Sasa kwa hivyo Yesu amejenga kanisa, hiyo inaeleweka, mtu wa Mungu. Niulize Qur'ani. Unajua ni vizuri unatumia kitabu chenye unaamini zaidi kuliko kutumia kitabu yenye uamini. Hebu nisaidie Qur'ani, Alibaruani. Nisaidie Alibaruani. Inaitwa Suratul Hajj 22:40 inasemaje? Inatambua kuna kanisa, inatambua kuna sinagogi. Alafu nimwambie Yesu alienda kufanya nini kwenye sinagogi? Muhimu sana, inasemaje?
Inasema kwenye 22:40 wale ambao wametolewa katika majumbani mwao
Aha. Inasemaje? Wale ambao wametolewa katika majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu
pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu,
hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka
basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa
singefunjwa nyumba za watawa kama kanisa na masinagogi.
na makanisa na masinagogi na misikiti.
Watu wa Mungu, sikiliza haya maneno matatu. Kuna kitu inaitwa kanisa, kuna sinagogi, kuna msikiti. Naona hiyo maneno matatu. Sasa ninataka niulize Yesu, wewe ulikuwa unafanya nini kwa sinagogi? Alafu Yesu unataka na sisi tuende kwa sinagogi ama unatukataza? Kitabu inaitwa Luka 4:17 na uende 23. Alienda kufanya nini kwa sinagogi? Inasemaje?
Kwenye Luka Mtakatifu aya yake ni 17 hadi 23.
Ehe. Na 23 inasemaje?
4:17 Luka Mtakatifu.
Alafu na usome 23 inasemaje?
Inasema kwenye aya yake ni 17 Luka Mtakatifu inasema hivi.
Ehe. Inasemaje?
Inasema akapewa chuo cha nabii Isaya,
Ehe. Akapewa Yesu chuo cha nabii Isaya, akafungua kile chuo, waliandikwaje?
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
Ndiyo, safiri. Alienda kuhubiri maskini habari njema, amemtuma kuwatangazia kufungwa, kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona.
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona. 23 nasema akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako.
Inasemaje? Akawaambia, hapana shaka mtawaambia methali hii, tabibu, jiponye nafsi yako.
Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu,
Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu.
yatende na hapa pia.
Watu wa Mungu sikia, Yesu ameenda kwenye sinagogi, akaenda kufungua vipofu waone, akaenda kuponya magonjwa, akaenda kuponya wale watu ambao walikuwa na matatizo. Kwa nini? Yesu ulikuja kufanya hiyo kazi ama ulifukuzwa? Kitabu cha Luka 19:10 inasemaje?
Inasema hivi kwenye 19:10 Luka Mtakatifu 19:10 inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea,
Ehe. Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Kwa kuwa ehe kilicho kumbe alienda kwenye sinagogi kuokoa walio.
waliopotea.
Sisi tuende kwa sinagogi pia? Hilo ndio swali tunamuuliza. Ngoja mtu wa Mungu, ngoja tumalize. Sisi pia tuende kwa sinagogi. Kitabu cha Mathayo 10:17 inasemaje?
Inasema 10:17 Mathayo Mtakatifu, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka katika mabarazani
Ehe. Inasemaje? Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka katika mabarazani na katika masinagogi.
na katika masinagogi yao, watawapiga, watawapiga.
Hatu watatufanyaje? Kwa hivyo tusifanyaje?
Tusiende, tutapigwa tukienda kwa masinagogi.
Ametukataza sisi. Mupe ndiye microphone hiyo rafiki yangu.
Yaani unakatalia tu mic bana. Sasa iko hivi. Kama unasema kweli, basi usibabaike, simama na kweli. Umetusaidia sana, atukienda kwa sinagogi utapigwa, umesaidia sinagogi. Lakini sijasikia kanisa. Kumbe kwa hivyo kwa Biblia umekosa kanisa.
Mtu wa Mungu, hujasikia kanisa tena?
Ndio, ngoja hapa andiko unasema ni mambo ya sinagogi. Ngoja kidogo. Wewe unasema sinagogi, Yesu alienda sinagogi, alienda kuokoa wale waliopotea. Umetusaidia. Kumbe umekosa andiko inasema Yesu aliingia kanisa. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Mtu wa Mungu na takbiri ndio ulipenda sana.
Kwa sababu wewe unaongea mambo ya sinagogi.
Takbiri ni bigiji.
Unasema alienda, hata aende kuokoa wale waliopotea, bado unatusaidia. Alienda wapi? Sinagogi. Aenda kwa waliopotea manini? Sinagogi. Lakini je, hata hajaingia kanisa, hata kuokoa wale waliopotea?
Yesu jinsi ya mupe na kuonyesha kuna kitu ambacho tutakuonyesha vizuri.
Ulikuwa unangoja ni hiyo masaa yote? Dakika moja nionyeshe hiyo masaa yote.
Safi safi basi.
Zaidi unanionyesha. Hebu Wakristo tena tumpatie dakika nyingine 5 atuonyeshe Yesu aliingia kanisa.
Safi.
Anasema
Watu wa Mungu, Yesu huwezi ukamweka kwenye sahani ama kwenye corridor ama kwenye bedroom akatoshea pale. Yesu anakuja kama roho. Ndio maana nikakupatia mfano mahali kanisa yake ya mitume wako pamoja, akaingia pale. Umeona? Akaingia pale, mlango umefungwa. Alitoka, alipitia wapi? Ingekuwa wewe ungemuita mchawi. Kwa nini? Aliingia katika kanisa lake akasimama katikati. Simami kando. Sasa
kidogo hiyo andiko, hiyo mambo unasema usiongeze. Imeandikwa wapi aliingia katika kanisa lake? Andiko gani somo?
kanisa, wacha mupe nikuonyeshe kitu.
Kidogo tu. Aliingia katika kanisa lake.
Kweli.
Hii somo, hiyo andiko imesema wapi?
Mupe.
Usiseme mambo si ya kweli. Somo.
Wacha tumsaidie kanisa ni nini? Najua mtu wa Mungu anafikiria kanisa ni jengo.
Anasema aliingia kanisa lake.
Wacha tukuonyeshe kanisa ni nini ndio utaelewa Yesu ameingia kanisani. Wacha mtu wa Mungu. Ni sisi ndio tunajibu, si wewe unajibu. Si umeuliza swali, unahitaji majibu. Tuulize Yesu, kanisa ni nini? Maana hii ndio matatizo peke yake. Kanisa ni nini? Hiyo ndio maswali ambayo tunastahili kujibu. Watu wa Mungu, tutumie hiyo kitabu yenye ameleta. Kitabu kinaitwa Mathayo 16:18 inasemaje?
Inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo Yesu amejenga nini?
kanisa.
Kanisa. Majengo ni nini? Maana kanisa linajengwa na nini? Na majengo. Majengo ni nini? Nisaidie Wakorintho wa kwanza 3:9 inasemaje? Majengo ni nini?
Inasema kwenye Wakorintho wa kwanza 3 aya 9, maana sisi
Inasemaje? Maana hati nini? Sisi
tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
tuko wafanya kazi pamoja na Mungu, nyinyi ni shamba la Mungu.
ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu,
Kumbe watu ndio jengo la nani?
la Mungu,
Kumbe watu ndio jengo la nini?
la Mungu.
Tuulize nyumba ni nini? Nyumba ni nini basi? Mwalimu nafikiri asikilize, lakini watu wanasikiliza. Nisaidie Waebrania 3:6. Nyumba ni nini ya Mungu?
3:6 Ibrania.
Nafikiri nyumba ni hizi. Hii Biblia ina majibu yake. Inasemaje?
3:6 Ibrania inasema, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu,
Inasemaje? Bali Kristo ako juu ya nyumba ya Mungu.
ambaye nyumba yake ni sisi, ya Mungu ni sisi, ya Mungu.
Ni nini? Kumbe sisi ndio nyumba ya nini? Kumbe nyumba ya Mungu ni nini? Kumbe sisi ndio nyumba ya nini? Majengo ni nini? Kumbe majengo ni wa mtu wa Mungu, si vitu unaona hii wachana.
Watu
Biblia ni manual. Ukitaka chochote unauliza na kupatia jibu. Hitaji ueleze maneno mengi.
unyenyekee.
Lazima unyenyekee ndio uielewe. Umeelewa? Safi. Mupatie ustadi kwa sababu ya time ndio hivyo. Imefika 6:17, kwa hivyo 20 tufunge mapema, sio mtu wa Mungu. Kuna jamaa alikuwa anataka kuuliza jana, alikuja. Leo amekuja. Kuna rafiki yangu huko hakuniambia jina, lakini amekuja siku mbili amefeli kuuliza swali. Nikaona nimemkosea kwa sababu ya time. Ningemuona ningempatia pia dakika 2. Asije akasema yule mtu hapana. Uliza swali basi.
Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Wale wamesilimu na wale hawajasilimu, amani ya Mungu iwe ninyi. Hapo hata nimeshika hapo sasa, mimi nimekuja nilikuwa nasikia mwalimu kuuliza swali. Sasa ile ya swali ya kwanza kwa Christianity ni dini, ukaikosa kwa maana mimi yeye akakuuliza Christianity ni wale wanafuata Yesu Christ, the followers of the Christ. Na Christian is the noun being referred to the object, the one who follows Christ.
I understand.
Si ndio? Sasa hapa mimi nataka kuuliza swali rahisi. Christian ni wale watu wanafuata Yesu, hiyo huwezi kataa.
Hiyo ni kweli. Hiyo iko open. Inahitaji maelezo.
Na Christianity ni the process, the following religion according to you, the fellowship of Christ, the fellowship of Christ, na Christian is the one who follows.
Nilipoanza.
Kwanza nilianza kudefine what a religion is. Tena umeanza kuongea mtu wa Mungu. Sasa hapa tusaidiane. Alright. Nipe Qurani 3:99 inasemaje? Qurani 3:99 inasemaje?
Inasema
Dini ni nini? Inasemaje?
kwenye 3:99 Inasema hivi
Inasemaje? Ehe.
kwenye 3:99
Haraka haraka msomaji, naona time yetu ndio hivyo. Inasemaje?
Bwana inasema hivi, sema enyi mliopewa kitabu,
Ehe. Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawasuilia watu na njia?
kwa nini mnawazulia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Kumbe dini ni nini?
Njia, njia.
Kumbe dini ni nini? Tuulize Biblia. Hiyo dini ni nini? Kitabu kinaitwa Yohana 14 aya ya 6. Inasemaje?
Inasema Yesu akajibu akawaambia,
Ehe. Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi dini na kweli.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Kumbe njia ambayo tunamfikia Mwenyezi Mungu ni nani?
Yesu njia.
Ndio inaitwa nini? Inaitwa dini. Ndio maana tunaitwa Wakristo kwa sababu tunafuata nani? Njia ya Yesu. Ndio mtu wa Mungu. Jina si, unajua dini si Uislamu. Uislamu si ni sisi tunaleta mambo, lakini vitabu havina hiyo maneno. Ukitafuta vitabu, enda kwa Kiarabu soma translation. Upate basi.
Mwalimu, hapo wewe kumbe wewe umesoma Biblia ukaona hakuna dini Christianity.
Christianity ni watu gani? Wanafuata mafundisho ya nani?
Kumbe Jesus is Savior. Jesus, Yesu.
Christianity wanafuata nani? Hivyo, period.
Sasa Yesu ni Savior.
Yesu.
Jesus Savior.
Hebu mupe.
Sema Yesu ni nini?
Mupe.
Okay,
Hatutumia akili yetu, mupe.
before nimpe. Asome Isaiah 43:11. Isaiah 43:11.
Unataka jibu, si umeniuliza nikuulize ndivyo tusome yako.
Ama tuachane hii mambo.
Mupe tusome kwanza.
Tuende topic.
Ameuliza is Jesus a savior?
Okay.
Ndio tunataka tuulize Biblia. Hatutaki maneno mengi.
Isaiah 43:11.
Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 1 piga 20 mpaka 23, tutamsomea hiyo mtu wa Mungu. Maana swali ameuliza anataka jibu, halafu tumsomee hiyo yake. Usiwe na wasiwasi. Inasemaje? Patia. Safi. 1:20 mpaka 23. Is Jesus a savior? Ndio anataka jibu. Kipata hivyo uokoke mtu wa Mungu eh. Na ukiogopa maji baridi tutachemsha.
Asante.
Tuna matatizo. Inasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto
Basi alipokuwa akifikiri hayo, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisemaje?
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mke wako, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, atamwita jina lake Yesu, maana yeye ataokoa watu,
naye atazaa mwana, na utamwita jina lake Yesu, maana yeye atakayeokoa watu, ataokoa watu wake na dhambi zao.
ataokoa watu wake na dhambi zao.
Hayo yote yamekuwa ili atachukua mimba.
Hayo yote ulimaliza hapo juu kitambo, ni ile ukilisoma kwa Kiswahili mkombozi ni savior. Hiyo ndio tutatumia,
Ni Kiingereza tasoma.
hamna matatizo.
Lakini wacha niseme vile nataka niseme. Kuna Bwana mara mbili ama Lord, the word Lord is Bwana in English is Lord.
Mfungulie hiyo Biblia tuonyeshe ni Bwana mgani anazungumza.
Mara tulia, nimeharibu mwalimu, tulia, sawa.
Sasa anafundisha nini watu wa Mungu?
Mimi natumia hii King James Version. The original
Bwana ni nini? Hebu define Bwana. Who is Bwana?
Mimi nimesema mwalimu usiniweke hapana.
Now.
Mimi nasema kuna hata nataka niseme hivyo. Kuna Bwana mara mbili kwa Biblia.
Ehe.
Ile ya kwanza ni the word Lord, Lord, all of it is capital.
Ehe.
That's in the Bible.
Ndio.
And the second one, the second Lord is only the first letter L is Lord.
Meaning yake hiyo yote. What is the meaning of the word Lord? Ndio nipate umeelewa, ndio nijue umeelewa.
Si mwalimu nifunze.
Mupe nikuonyeshe. Ndio maana nimekuambia mupe nikuonyeshe.
Sasa kwa sababu mimi nimetoa hapo kwa Biblia, Bwana peke yake ni mwongozi.
Kweli.
Sasa ni mimi nikasema kumbe Yesu si mwongozi. Sasa mimi ukaniambia, mimi nikakwambia kuna Bwana mara mbili kwa Biblia. Bwana ya kwanza ni kwamba kuna Bwana ya Lord, all of it is capital.
Mupatie nikuonyeshe.
Tulia mwalimu. Bwana ya pili ni Lord.
Capital. Sasa hapo alikuwa anasoma.
Ndio tunataka tuone ni capital ama ni small. Mupe basi.
Sasa hapo ni King James Version niko nayo.
Hamna matatizo.
Sasa
Alright, mfungulie basi asome. Soma First John chapter 5.
si John, Isaiah 43:11 pale pale.
Hiyo tumeona, tumekubaliana.
Pale. Hakuna. Mwalimu
Uachie hivyo mtu wa Mungu. Wewe naona unapisha. Mtu mwenye anapisha simtakangi. Mwenye tunasema tusome maandiko hataki.
Nani anakataa? Nani anakataa hapa?
Wadhi baa iska akhriya dhib male waa kaysa waa ciise waa adro
Sawa sawa. Uachie hivyo. Wacha mtu wa Mungu. Nimeona unapisha. Mtu mwenye anapisha huyo hatujadili na yeye.
Sibishi. Tuseme hapo mwalimu.
Nataka mtu mwenye anakubali maandiko yakisomwa, akiangalia akisema ni capital anakubali.
Ndio najieleza.
Akiona ni small anasema ni small.
Mwalimu, najieleza please, najieleza. Hapo
Usijieleze na mdomo, jieleze na maandiko.
ndio usikie, ndio nataka nitoe, nimeshatoa. Sasa hapo LROD kama ni capital is different when they use it LORD ya small. Sasa hapa tuambie ni je, all of it is it capital or is it small? Hapo ukitoka hapa tuambie ni capital ama small, mimi hakuna shida nyingine.
Unastahili mupe halafu endelea kufungua First John 5:20 20. Kuna jina Lord ina maana hii. Naona mwalimu wa Uislamu, unaona ameanza kutoroka tena. Jina Lord limetoka kwa lugha ya Kigiriki. Maana yake master ama ruler ama kurios. Kurios ni jina la Mungu. Kwa hivyo Mgiriki akiambiwa Lord automatically anajua ni Mungu. Ukisoma lugha mtu wa Mungu. Kwa hivyo hatupatishi vitu. Ndio, hebu nisaidie hiyo sasa. First John 5:20 inasemaje? Ili uone kwamba Bwana ni Yesu, hakuna bwana mwingine. Uache bwana ule mwenye amekuoa na kadhalika, au waweke pembeni, au ni tu bwana tudogo. Sasa kuna Bwana wa mabwana, anasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliyo kweli,
Ndiyo, ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, na sisi tuko ndani yake, yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli.
Hati huyo ndiye nani? Hati huyo ndiye nani? Ukipiga kitabu kinaitwa Yeremia 10:10 itasema Bwana ndiye Mungu wa kweli. Hivyo ndio imemaliza. Sasa kwa sababu kesho mtu wa Mungu dakika zimeisha, tumepimiwa dakika na serikali. Sasa kwa sababu huyu ninataka kwa heshima ya Mwenyezi Mungu tumupe nafasi, lakini dakika tatu. Dakika tatu mtu wa Mungu.
Walaalayaal, takbiir wa Islaam. Waislaam takbiir. Meesha waa arkaysin dood baa ka dhaxay ninkan waa macallin fiican khamiis wata, laakiin insha Allah atasilimu tu na hiyo kazi vizuri, akisilimu itakuwa mzuri. Kwa hivyo haina shida, ni mwalimu mzuri sana huyo anafundisha. Muje hapa Waislamu na Wakristo muje hapa, itakichukua majadiliano vizuri, na topic tuko naye mingi, wacha hii leo topic tuko naye mingi sana, na inasaidia mtu kujifunza maneno ya Mungu hapa, hata bishani. Na ukizungumza pia usitoroke, unasikia unasikiza ndiko. Kwa hivyo wala lian dadkan u jeedin ba way kaskana wax walba meesha ay ka imaadeen. Anaka waa iska imaanay, macnaha nin khamiis wato oo meesha ku arkay khamiis isku wataa ya diinta kiristaanku faafinaya, wuxuu ku leeyahay kaali soo gala kaniisada, waa kana kusoo dhaweynaya, soo gorgol diinta waa ku tashkiilaya. Marka anagana diintan inaan gargarno. Marka insha Allah anagana insha Allahu tacaala diin wax kale kama shaqeey, dacwada baa ka shaqeeya, dadkana mashaar ay qaataan, anagana wax ma qaata, dar Ilaahay baa meesha iska imaaday ayaa borsadaas ka wataa, borsadaas ka wata, dar Ilaahay baa meesha imaaday. Laakiin waa arkaysa maanta siday u qabtay aniga meesha su'aal weydiinaa, waa weydiinaya, waa qabanaya, jawaaba ka waay. Marka garab baa idinka rabaa Ilaahay dartiisa insha Allah. Berina meesha imaanayna insha Allah. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa insha Allah, diinta Ilaahay qofkii jecel gacanta kor u qaado, qofkii diinta Ilaahay in kor loo qaado oo jecel yahay gacanta takbiir Islaam. Marka insha Allah waxaan rabaa insha Allah qof kasta Ilaahay dartiisa wax siiya halkan ay keenaan Ilaahay dartiisa, garab baa idinka rabaa idinkana insha Allah garabkiina Allah galo, Ilaahay idin barkeeyo, waxaad Ilaahay idin siiyo Ilaahay dartiisa keena sadaqada insha Allahu tacaala, transportka rabnaa walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran khayran insha Allahu tacaala. Muxaadarada wuxuu dhahay berina waa dhigaya dhahan waa imaanayna insha Allahu tacaala. Haya, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa sadaqa baa idinka rabaa. Ana garab ma haysano, garabkiina insha Allah Ilaahay garabkiina Allah galo. Anaka insha Allah kuwan mishaar ay qaatan kaniisada u shaqeeyaan kaniisada wax anaka insha Allah Ilaahay dartiisa insha Allahu tacaala baa meeshan u imaan. Marka garab baa idinka rabaa Ilaahay dartiisa insha Allah inaa u baxsataan insha Allahu tacaala. Soo diyaar maa walaalayaal? Haya, walaalkeena waa bixiy, yaa kale bixisina Ilaahay dartiisa sadaqa rabaa insha Allah. Nani mwingine insha Allah atatoa sadaka yake kana walaalayaal, diinta Ilaahay u gargaaraysiin idinkana insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Leteni Waislamu inshallah. Leteni kwa ajili ya kunusuru dini ya Mungu. Unajua sisi tumejitolea. Hatulipi mshahara kama hawa mapasta wako na nini yao nini yao, unaona hawa wanasimamia kila kitu. Si unaona? Kwa hivyo sisi leteni inshallah Waislamu. Leteni, barakallahu fikum. Waislamu leteni, msibaki nyuma inshallah. Leteni wala la kana inshallah, msibaki nyuma. Leteni dini ya Allah inshallah iende mbele. Leteni, barakallahu fikum. Waislamu tulete sadaka zenu inshallah Waislamu. Kana barakallahu fikum. Wala la. Barini imada inshallah badriga wuxuu leeyahay imaada berito inshallah asiga fura meesha macnaa meesha aykaas kale meesha ayka bilaaban anaga waa u imaanana waa la doodayna. Marka insha Allahu tacaala keena diinta Ilaah insha Allah kor u qaadayna. Khamiisku wataa saa khamiisku wataba insha Allah inuu musulmaan laga yaaba macnaha su-aasha weydiinayna jawaab ka waay jawaab dadka ay fahmaan gaalada meesha jooga.